Msujudie upate, upate, upate Bwana, Bwana. Oh, omba, omba, oh Baba, upate solo, oh Bwana.
Oh, kwa Mungu wa mwanzilishi yote yawezekana.
Makofi, makofi kwa wanakwaya ndugu zangu.
Let's clap for the choir members.
Nina wasalimu nyote kwa jina la Bwana Yesu.
I greet you all in the name of our Lord Jesus.
Mungu wetu ni mwema ndugu zangu.
Our God is great, brethren.
Ametujalia kuwa pamoja tena.
He has enabled us to be together once again.
Kwa hivyo karibuni popote pale mlipo kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo.
Therefore, welcome wherever you are for today's day.
Mungu mwanzilishi ametulinda
The God of our founder has guarded us.
wiki nzima, ametutetea kwa lile na lile,
In the whole week, he has secured us
ametuajalia tena kuwa pamoja asubuhi ya leo.
and has enabled us to be together this morning.
Amen.
Amen.
Mungu wetu ni mkuu sana, aliye ndani ya mtumishi wake anamtumia sana kwa ajili ya maisha yetu.
Our God is great indeed in the servant of God. He uses him for our lives.
Wiki jana alisema
Last week he said,
tungepata mema yote na tungepokea kutoka kwa Mungu, tungepokea kutoka kwa Mungu.
we could have got all good. We could get lost from God.
Lakini ni kwa sababu tunaingia tukitoka, hatudumu kwa lile neno la Mungu, hatudumu kwa mapenzi ya Mungu, hatutulii kwa yale ya Mungu.
But because we have come and gone out, we don't remain in the word of God. We don't remain in the will of God. We are not staying in the word of God.
Tunasikiza tukitoka, tunaingia tukitoka.
We listen and go away. We come in and go out.
Yaani unaingia kama ni kutii, unatii kidogo,
You respect little.
ukiona kikwazo unatoka tena.
When you see a hindrance, you go out.
Kama ni kupenda unapenda kidogo, ukiona tofauti unatoka tena.
When you love, you love a little. When you see a difference, you go out.
Mungu wa mwanzilishi ili aendelee kutupa mema, ni tutulie tukae pale ndani kwa yale ya Mungu anayetutakia kila wakati,
The God of our founder, for him to give us good, we have to remain in whatever God wants for us.
ndipo tutapokea yale Mungu aliyotuahidia katika maisha yetu.
That's when we'll receive what God has promised us in our lives.
Kwa hivyo wapendwa, mtumishi wa Mungu ameandaliwa tena.
Therefore, the servant of God has been enabled.
Amen.
Amen.
Kusudia mbele za Mungu, moyoni mwako uwe tayari, ukusudie ukisema kwamba sitaki niendelee kuishi hivi, sitaki niendelee na mateso haya, sitaki niendelee na shida hizi.
Be determined before God. In your heart, be ready. And be determined, saying, I don't want to stay the way I am. I don't want to remain with these troubles. I don't want to remain with this problem.
Wewe mwenyewe ukusudie, alafu utoke kwa lile lako uje kwa lile la Mungu.
Be determined. Then leave your own and come to the word of God.
Amen.
Amen.
Uache ule mwendo wako mbaya, uache yale unayoongea moyoni mwake kinyume cha Mungu, ujitulize kwa mapenzi ya Mungu vile tunavyofundishwa kila wakati.
And leave all your ways and leave all that you are doing contrary and be calm in the will of God as you are taught every time.
Mungu wa missionary ni mwaminifu, yeye atakuokoa na kukuponya na kukusamehe upate amani aliyokuitia.
The God of our founder is true. He will save you and give you all the peace that you have been called for.
Amen.
Amen.
Tuliitiwa mema ndugu zangu, hatukuitiwa shida au mashaka, hatukuitiwa magonjwa, tuliitwa na tuliwaziwa mema, na hayo mema kila wakati yako tayari.
We were called for good, brethren. We were not called for troubles or problems. We were not called for sicknesses. We were called and thought good. And those goods are there for us.
Ni sisi tunatoka tukiyaacha, kila mmoja anashika lake.
It's for us to go out and we leave them. Every time you do your own thing, I beseech you in the name of Jesus, the God of our founder, the God of missionary, his works are the same, his goodness is the same.
Naomba kwa jina la Yesu, Mungu wa mwanzilishi, Mungu wetu wa missionary, kazi zake ni zile zile, mema yake ni yale yale, ni wewe mwenyewe utulie.
It's for you to be determined.
Maana wengine wanasema mema yalikuweko, Mungu alikuwa akifanya kazi Kitambo.
Because some say, okay, the goodness was there before. God used to work before.
Wewe ndio umetoka na umeacha yale ya Mungu.
It's you who has left that of God.
Lakini Mungu wa missionary hajabadilika.
But the God of missionary has not changed.
Uwezo wake ni ule ule.
His ability is the same.
Kazi zake ni zile zile.
His works are the same.
Anamtumia mtumishi wa Mungu vya ajabu kwa ajili yako.
He uses the servant of God in a magnificent way.
Ni wewe mwenyewe hujajiunganisha na Roho wa Mungu ndani ya mtumishi wake kwa yale yote anayenena kwa ajili yako.
It's for you. You have not connected yourself with the Spirit of God in the servant of God in whatever he speaks for you.
Wapendwa, Mungu wa missionary ni wa hakika.
Brethren, the God of missionary is an assurity God.
Mimi niliteseka sana, nimesumbuka sana, lakini atukuzwe Mungu aliyemuinua missionary, mtu wa Mungu.
I really suffered. I have really suffered. But let God be glorified, who uplifted missionary, the servant of God.
Mimi nimepumzishwa tena, bado naendelea kupumzishwa nikimsikiliza mtumishi wa Mungu.
I have been calm, and I'm still calm listening to the servant of God.
Na wewe nakuomba, jaliwa kusikiliza na kupata ufahamu.
And I ask you, be enabled to listen and have the understanding.
Ingiliana na Roho wa Mungu ndani ya mtumishi wake.
Come with the Spirit of God in the servant of God.
Hata sahi ametayarishwa tena.
Even right now, he's ready.
Kuna maneno ya kutufungua yamewekwa kwa ajili yetu.
There are some ways to let us be free that has been put for us.
Kwa hivyo mahali popote ulipo, kusudia na uwe tayari, maana la Mungu nalo liko tayari, limetayarishwa kwa ajili yako.
Therefore, wherever you are, be determined and be ready, because the word of God is ready, ready for you.
Usione umechelewa, muda wako uko, hata leo uko.
Don't think you're late. This is your time, right now. This is your time.
Utumie huo muda kusikiliza na kuamini.
Use it to listen and believe.
Amen.
Amen.
Naomba wapendwa, tuinamishe vichwa vyetu.
I beseech you to bow down your heads.
Ninakushukuru Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Ni wewe Mungu umetuokoa na yote yasiyofaa wiki nzima. Umetulinda Bwana, umetutetea kwa maombi ya mtumishi wako. Ndiyo maana Bwana tena umetuvuta kutoka sehemu mbalimbali, umetuleta Bwana, tuko mbele zako. Ajalia Bwana watu wako mahali popote walipo Bwana, kule kukusudia kusikiliza na kupokea yale yote ambayo Mungu umeyaandaa ndani ya mtumishi wako. Ajalia watu wako ukawatulize katika yote Mungu ambayo umetayarisha kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Nina hakika Mungu mkuu waenda kutibua mema yetu kutokana na kinywa cha mtumishi wako. Bwana Yesu, ajalia watu wako na kuwatuliza Bwana na kuwajalia kupokea, ili Bwana yale mema uliyotutakia uliotuwazia Bwana tukapate kuyapokea asubuhi ya leo. Hivyo Mungu mwanzilishi, asante kwa kule kutuweka tayari na ifungua ibada hii mikononi mwako Mungu mkuu, nikiamini uko pamoja nasi ndani ya mtumishi wako, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Wapendwa, jiweke tayari popote pale uliko.
Beloved, be ready wherever you are and be settled with having an aim, being assured that God will speak to you in the servant of God.
Tulia ukikusudia, ukiwa na hakika Mungu aenda kunena na wewe ndani ya mtumishi wake. Karibu mtumishi wa Mungu katika yale yote Mungu wa mwanzilishi amekuajalia kuwa nayo asubuhi ya leo.
Welcome the servant of God in everything that the God of our founder has enabled you to have.
Karibu sana mtu wa Mungu.
Welcome so much.
Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Sitaacha kuwauliza, je, mna amani?
I'll not stop asking you, do you have peace?
Amani ndio ufunguo
Peace is the key.
na ndio mwanzo.
And it's the beginning.
Hata mtu amwendea
When
kumkopa au kumuomba kitu na huku umekasirika,
you go to indebted someone and ask for something, and when you're annoyed,
atashangaa sana.
they'll really be surprised.
Lakini mtu unayemwendea akusaidie, unamwendea huku una amani na yeye,
When you go to someone for help, you go when you're having peace with them, and be happy and peace, and you're joyful.
na furaha na amani, nachangamka. Hata yeye anaona kweli huyu
And they'll see surely this person, this joyfulness,
changamfu huu ana imani na mimi kweli.
he has faith with me.
Hata hana kitu,
They do not have anything.
ataenda kukukopea akupatie,
They'll go and take on your behalf
maana umemwendea na amani, kuonyesha una imani na yeye.
because you've gone when you have peace, showing that you have faith with them.
Kwa hivyo Mungu wetu wa mwanzilishi
Therefore, our God of our founder
awabariki sana tena sana.
bless you so very much.
Tena wabariki wanakwaya sana sana sana.
And bless the choir members so much.
Wameimba kwa uchangamfu mkubwa,
They have sung with a lot of joy,
kuonyesha amani iko mioyoni.
showing that they have peace in their hearts.
Kazi yoyote, jambo lolote unalifanya na una amani moyoni,
In anything that you do and you have peace in your heart, and you're doing it happily,
unalifanya kwa furaha, itadhihirika mbele za watu.
it's going to be manifested before people.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu wetu,
Therefore, we thank our God so much
kwa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi, kwa kutulinda wiki yote, kutuepusha na kila kizuizi,
of our founder father and our founder mother has guarded us the whole week and has prevented us from anything not worthy
mpaka ametupa nafasi kuja pamoja
until he has given us a chance to be together,
kukumbushana la Mungu.
to remind ourselves about God.
Kama ninavyosema na kurudia kusema,
As I always say and repeat again, we are on a journey.
tuko safarini. Na safari hii aijuaye ni Mungu mwisho wake.
And it's only God who knows the ultimate.
Kila mwanadamu hajui mwisho wa safari yake.
Every human being does not know the end of the journey.
Mungu ndiye ajuaye mwisho wa safari yako, wa safari yangu.
It's only God who knows the end of your journey and my journey.
Ndio kwa sababu hatujui, twaja kujiweka tayari kila saa,
That's why we don't know. We come to prepare ourselves every time.
tukiwaza kikomo cha safari yangu ikifika,
Thinking once I get to the end of my journey,
je, nitastahili kuwa mgeni mwema kwa huyo ninayemwendea?
do I deserve to be a great visitor to the one I'm going to?
Au mwisho wa safari itakuwa mavazi yetu yangu yamechafuka,
Or the end of the journey, my raiments will be dirty, they'll be so muddy, and I'll not deserve to be welcomed
nimeanguka matopeni, hata sistahili kuambiwa karibu kwa huo mji nayoenda kuwatembelea.
in the city I'm going to.
Watashangaa na huyo ametoka wapi matope haya?
They'll be surprised, and where is this one coming from?
Maana humu njiani umekanyaga chafu, umeteleza ukaanguka kwa matope.
Because on the way you've so muddy, you've slipped and you're so muddy,
Tena angaa hukusema ai, wacha nirudi nyumbani kwanza, angaa nikabadilishe vazi.
and you didn't even think of going back home.
Umeenda hivyo hivyo kwa wenyewe.
At least to change your clothes, you just went the way you are.
Tena watakukalia makochi ya wenyewe.
And you want to sit on people's sofa sets.
Hata kwanza hutaambiwa karibu.
You'll actually not be welcome.
Ukisema hodi watatoka wao hapo mlangoni. Haya, vipi?
When you knock, they'll come out fast and ask you,
Safari ya wapi? Umetoka shambani?
are you coming out from the farm?
Ndio tumekuja
That's why we've come,
ili kutayarisha safari zetu.
so that we prepare our journey all the time.
Tunapoonyana ni kwa imani.
When we warn each other, it's by faith.
Unaona ukienda hivi kuna ubaya, na ukiishi hivi kuna ubaya, na ukitenda mema kuna mema.
That when you go this way, there's some evil. That when you live this way, when you do good, you get good.
Wengi mnaamini upande mmoja tu,
Some of you just believe on one side.
lakini onyo likija mwakataa.
But when a warning comes, you refuse it.
Vile unavyoamini kwamba kuna kupona, hata waja ukiumwa ukiwa na matatizo, hivyo hivyo kwa imani kuna hukumu ya mabaya unapotenda dhambi.
The way you believe that there is healing, and you come, you're sick and you have problems, at the same time, by faith, there is judgment when you do evil.
Kuna hukumu ya mabaya unapotenda dhambi.
There is condemnation when you do evil.
Hilo nalo mliamini, mnaamini upande mmoja.
You should always believe, don't believe on one side.
Mzima kweli, huumwi, njia zako ziko sawa, unakufanikiwa kote, lakini una njia mbaya, una matendo yaliyo ya giza, hukumu yake iko tena ya mabaya inakuja.
You are okay indeed. You're not sick. Your ways are good. You have all prosperity. But you have bad ways and dark ways. The judgment is there of good that is coming.
Msiamini pande moja,
Don't just believe on one side.
maana shetani hulifanya hilo, huwafanya mtu usione kuna ubaya wowote ule,
Because the devil makes you not to see if there is any evil.
hata ujapokuwa ukijana msichana,
Even though you're a girl or a boy,
huna neno, undugu, udada, maisha yako hayana shida, lakini unapofanya dhambi, mshahara wa dhambi ni dhiki.
you are completely okay. You are a lady or a gentleman. Your life doesn't have any problems. But when you sin, the wages of sin is tribulations.
Tunasema chuo, dhiki na shida kwa watendao maovu.
And the word says, tribulation is for all who do evil.
Hilo liko ni kwa imani.
That is there by faith.
Kwa imani unajua uovu huko,
By faith, you should know that evil is there.
umzima unakufanikiwa, lakini unapotenda dhambi uovu huko utakuja, dhiki iko itakuja.
You are okay. You have prosperity. But when you do bad, evil will come upon you. Tribulations will come upon you.
Vile vile unavyoamini kwamba ukitenda haki kuna thawabu njema, kutolea Mungu utarajia baraka.
The way you believe, when you do righteousness, there is good for you. Giving to God, you get blessings.
Umetubu dhambi yako, utarajia kuona kufanikiwa, kuona uponyaji.
You have repented, you expect healness.
Hivyo hivyo unapotenda dhambi tarajia dhiki.
The way you do sin, expect tribulation.
Mnaamini pande moja ni
You're only believing on one side.
Kwa vile huwa kuna mwangaza, umzima, una afya.
Because there's light and you are healthy.
Mungu hasahau.
God doesn't forget.
Amen.
Amen.
Kinasema chuo, apandacho mtu atavuna.
The word says, whatever you sow, you shall reap.
Tavuna kesho.
You'll reap tomorrow.
Hilo mlijue hilo.
You should also know that.
Maana ni kwa imani.
And it's by faith.
Ndio maana tunaonyana, tunafundishana, tunakemeana.
That's why we exhort each other, we teach each other, we rebuke each other. When you rebuke and teach each other and exhort, it's not like we are denying you.
Tunapokemeana na kufundishana na kuonyana, si kwamba tunakukataa wewe, tunakataa ule ubaya ndani mwako.
We are refusing the badness in you.
Tunakemea ule ubaya ndani mwako.
We are refusing the badness in you.
Uache, maana utakuangamiza.
You leave it because it will destroy you.
Urudi kwa Mungu, uwe salama duniani hapa, uwe salama, uone mema, tena roho yako baada ya kuitwa kwa Mungu isalimike.
And you come to God. You be safe. On earth you're safe. You see wellness. And after your heart goes to God, you are safe.
So tunapoonyana na kukemea ubaya, si kwamba tutakuchukia, tunakupenda.
So when you exhort each other, and it's not like we hate you, we love you.
Haleluya, tunakupenda.
Hallelujah. We love you.
Watu wakataa lile baya lile, angaa uhukumike,
We are rejecting the bad in you. For you at least to have the condemnation, you come to the right way to go to God.
urudi kwa njia ile ya kuenda kwa mema. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo karibuni sana sana sana, mlio hapa, mlio nje, kote duniani kote.
Therefore, welcome so much. Wherever you are in the whole world at large,
Mungu amwanzilisha awabariki sana sana sana
may the God of our founder bless you so much
kwa kuacha starehe zenu kukaa chini kusikiliza la Mungu.
for leaving all your pleasures to listen to the word of God.
Si la mwanadamu hilo, ni la Mwenyezi Mungu.
Not for the human being, it's for the Lord God.
Tusomee Waebrania.
Read for us Hebrews.
Ni kwa imani tunaonyana,
It's by faith we exalt each other.
ndio hata una afya yote, unakufanikiwa kote, lakini tunaonyana ukitaka mema na kufanikiwa kudumu ndani mwako, mtumikie Mungu.
That's why you are healthy. You have all prospered. But we exhort each other that you want good and prosperous to be good. You have to,
Tunapomtumikia Mungu kwa moyo wa furaha na shukurani, baraka ziko, kuona mema kuko.
when you serve God with a joyful heart and thanksgiving, blessings are there and goodness is there.
Na unapotenda dhambi, sahihi umzima, una afya, unakufanikiwa, hakuna uharibifu maishani mwako, lakini kwa imani tunaamini uharibifu huko kwa mtenda dhambi.
And when you sin, now you are okay, you are healthy, you are prosperous, there is no destruction in your life. But by faith, destruction is coming for the one who sins.
Msiamini mamoja,
Don't just believe on one thing.
kwa vile uko salama,
Because you're safe,
vile unavyokaa chini na kutarajia kuona mema, maana nimetenda mema pale, nimetoa zaka pale, watarajia kuona kufanikiwa pale, kufanikiwa.
as you sit down and expect to get good, I have given out alms, you want to see prosperity in there.
Hivyo hivyo ukitenda dhambi, tarajia dhiki pale na dhiki pale na dhiki pale.
The same way when you sin, expect tribulations by faith.
Kwa imani ni kila kitu ni kwa imani.
Everything is by faith.
Msiamini mamoja tu mema peke yake.
Don't just believe on one thing.
Tusomee mstari wa 7. Maana kwa imani Nuhu alionywa na Mungu, akaambiwa unda safina upate kuokoa nyumba yako.
Because by faith Noah was warned by God and was told to make an ark so that you save your house.
Ni kwa imani.
It's by faith.
Wakati huo jua la waka,
By then it was so sunny and there was no cloud.
hata hakuna dalili la wingu. Vile vile ambavyo wewe nayo jua la waka kwako, hata hakuna dalili ya mfupa kuuma, viungo viko salama na unavipeleka dhambini.
The way you are so sunny in your side, there is nothing like any bony pains and all your limbs are okay, and you are taking them to sin, and the sun is just shining.
Jua la waka zuri kabisa. Hivyo hivyo naye Nuhu naye jua la waka kabisa, hata hakuna dalili la wingu.
Just as the same way Noah, it was so sunny and there was no sign of any clouds, and was told to make an ark because the floods will come to save your home.
Akaambiwa unda safina, maana gharika itakuja, uokoe nyumba yako. Kwa imani Nuhu akaunda safina kwa imani.
By faith, and Noah made the ark. By faith.
Wakati huo ni jua kali kabisa, hata hakuna dalili ya mvua kabisa.
By then it was so sunny and there was no sign of any rain.
Wengine wakasema, Nuhu wewe una wazimu nini?
And the people was, Noah, you're just lying to us.
Mvua itoke wapi?
Where will the rain come from?
Lakini yeye kwa imani, kwa vile alivyomcha Mungu, akaamini vile Mungu amesema, kweli kutakuwa na gharika.
But him by faith, because he trusted in God, he believed what God told him, there will be a flood.
Yeye akaunda safina, yeye akaingia na watu wake na nini na kila mtu.
And he made an ark and went in together with his people, and people refused.
Watu wakakataa wao, hawakuamini Mungu.
They did not believe in God.
Hivyo hivyo tunapoonyana na kufundishana ni kwa imani.
The same way, when we exhort each other and teach each other, it's by faith.
Tusomee
Read for us.
Waebrania 11 mstari wa 7.
Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
By faith, Noah, being warned of God of things not seen as yet, moved with fear, prepared an ark to the saving of his house, by the which he condemned the world and became heir of the righteousness which is by faith.
Ni kwa imani tunapoonyana, hata huoni baya, huoni uharibifu, lakini twaonyana.
It's by faith. When we warn each other, you don't see anything evil, you don't see distractions, but we exhort each other.
Ukitaka kufanikiwa, mtumikie Mungu kwa mali yako, maana ukikataa afanikishaye ni Mungu.
If you want prosperity, serve God with your substance. When you refuse, the one who prospers is God.
Haleluya! Ni kwa imani.
Hallelujah. It's by faith.
Sasa hiyo umefanikiwa, jua lawaka, hakuna dalili kabisa ya uharibifu.
So you are prosperous and it's so sunny. There is no distractions at all.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini watu watasema wapi?
But people will just ignore it.
Kila saa ni kutumikia Mungu, kila saa sijui ni nini.
Every time it's serving God. Every time I don't know this or that.
Hivyo wachukizwa na kweli.
So you're being offended with the truth.
Tuungame dhambi tuache, wasema wapi?
We confess sin and you say no.
Wakaa na maovu yako,
You stay with your evil.
uko salama, viungo viko salama.
You are safe. Your limbs are good.
Lakini kinasema, ukisoma Warumi, kinasema dhiki na shida juu ya kila nafsi itendayo uovu,
But it says, when you read Romans, it says tribulations and anguish on any soul that sins, and glory and majesty
na utukufu na heshima kwa kila atendaye haki na amani.
to everyone who does righteousness.
Utukufu utakuja hata kama utukufu haujaja, lakini unatenda ya heshima, ya amani, ya mema.
Glory will come upon you. Even though glory has not yet come, but you are doing what's respectful, of peace, of good,
Utukufu utakuja, usikate tamaa, endelea hata kama huna mbele wala nyuma, lakini watenda ya utukufu kwa Mungu.
glory will come. Do not despair. Even though you are destitute, but you are doing what glorifies God.
Unapenda ndugu, una amani na watu wote, unamtumikia Mungu, unatubu dhambi ukiacha, hata kama kuna dhiki itaondoka.
You love brethren. You have peace with all. You're serving God. You are repenting, and even though there is tribulation, it will go away.
Na hata kama huna dhiki yoyote ile, unakufanikiwa, una maendeleo yote na kufanikiwa kote, lakini watenda dhambi, tarajia dhiki inakuja.
Even though you don't have any tribulation, you have prosperous and have everything good and all kind of prosperity, but you are sinning. Expect tribulations.
Huioni saa hii kuna jua kali, lakini kwa imani uamini dhiki itakuja.
You'll not see it because it's sunny, but by faith, tribulation is coming to you.
Nuhu aliambiwa jenga safina, wakati huo ni jua kali, hakuna hata wingu, ni jua la choma kabisa, ardhi hata inapasuka kwa.
Noah was told to build an ark. By then it was so sunny. There was no cloud, even the earth was separating.
Lakini kwa imani akajenga safina.
But by faith he built an ark.
Ni kwa imani, na akaokoa watu wake, akauhukumu ulimwengu.
It's by faith. And he saved his people. And he condemned the world.
Hata wewe ndugu, hata wewe dada,
Even you. Even you, lady.
mifupa ni mizima, kifua ni kizima, huna uharibifu maishani mwako, unakufanikiwa kote, lakini watenda uovu, kwa imani dhiki iko inakuja.
All the limbs are good. And the bosom is okay. There is no destruction in your life. There is all prosperity. But you are doing iniquities. By faith, tribulation is coming upon you.
Usiamini mamoja.
Don't just believe on one thing.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya. Hata ikachelewa namna gani itakuja.
Hallelujah. Even though it's late, God doesn't forget.
Mungu hasahau. Na anasema katika Mhubiri 8:11,
And he says in Ecclesiastes,
anasema kila tendo baya hukumu yake haiji haraka.
he says every evil act, its condemnation never comes so fast.
Hata afanyaye husema wapi, wacha waseme,
Even whatever they do, they say there is nothing that will happen. Let them say.
maana mifupa ni mizima.
Because the bones are okay.
Lakini aliyesema hivyo ni Mungu, si mwanadamu.
But the one who said that is God, not man.
Si la Miracle Revival hilo.
It's not of Miracle Revival.
Lile linalosema dhiki na shida kwa kila nafsi atendaye uovu, si la Miracle Revival.
When they say tribulation and anguish, it's not for Miracle Revival.
Hilo halikuandikwa na baba missionary,
It was not written by Father Missionary.
ni la Mungu yule wa Abraham, wa Isaka na Jakobo.
It's of God, of Abraham, Isaac, and Jacob.
Yeye alipewa kufundisha.
He was taught.
Amen.
Amen.
Si baba missionary ndiye aliliandika hilo.
It's not missionary who wrote it.
Hata unasema miracle ndio ina kazi ya kuonya tu.
And then you say that miracle exhorts a lot.
Ni la Bwana Mungu yule ambaye ukitenda jema watarajia mema yaje.
It's of the Lord God. That when you do good, you expect good to come.
Bwana huyo ndiye tena alisema hapa katika Warumi 2:9,
The same God said in Romans 2:9,
Anasema dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia.
He says tribulation and anguish upon every soul that does iniquities, to the Hebrew and the Jews.
Tena 10 anasema utukufu na heshima na amani kwa kila atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia.
And he said glory and majesty and peace to everyone who does good, the Hebrew first and the Jew too.
Haijalishi uko madaraka gani,
It doesn't matter about your rank.
haijalishi una cheo gani duniani hapa, haijalishi una mema gani duniani hapa, haijalishi una jina gani la utukufu duniani hapa.
It doesn't matter the kind of rank you've got. It doesn't matter the good that you have. It doesn't matter the glory that you've got.
Ukitenda dhambi, dhiki iko itakuja.
When you sin, tribulations will come upon you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni kwa imani,
It's by faith.
ni kwa imani, dhiki iko itakuja kwa imani.
Tribulations will come by faith.
Tusomee hapo pia
Read for us.
hiyo Warumi 2:9-10.
Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu itendayo uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia.
Tribulation and anguish upon every soul of man that doeth evil, of the Jew first and also of the Gentile. But glory, honor, and peace to every man that worketh good, to the Jew first and also to the Gentile.
Ndio waweza kuwa humu unasema sasa Miracle ina sheria ngumu.
So you can be here saying, your miracle has a lot of rules.
Ukienda kwa kuoana sheria ngumu, ukienda huku sheria ngumu.
When you go to marriage, the rules are so hard. We have so many rules.
Si Miracle Revival, ni Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na Yakobo,
It's not Miracle Revival. It's the Lord God of Isaac, Jacob.
yule unayemtaka akubariki,
The one that you want to bless you,
ukifanya biashara zako ziende vyema.
for your businesses to go well.
Huyo huyo ndiye alisema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
That's the same God who said, bring full tithe, so there is food in my house.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha, hata msiwe na nafasi ya mahali pa kuweka.
Try me in that way and see if I'll not open the windows for you and will not have a space to put it again.
Amen.
Amen.
Na laana zitapatana na mtu asiyetimiza hilo.
And curses come upon someone
Ni Bwana Mungu ndiye alisema,
who doesn't do this. It's the Lord God who said, it's not Miracle Revival.
si Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church kwamba ina sheria ngumu.
Fellowship Pentecostal Church, that it has so many regulations.
Haleluya.
Hallelujah.
Twatimiza hayo kwa imani,
We are fulfilling that by faith,
tukiamini tunapotenda hivyo tunapendeza Mungu,
believing that when you do that, we are pleasing God.
na tukipendeza Mungu anatupa thawabu njema.
And once we please God, He'll give us a good reward.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyesema enyi wake tiini waume zenu na enyi waume pendeni wake zenu ni Bwana Mungu.
The one who said that wives be submissive and ye husbands love your wives, it's God.
Usichoke na Miracle inanena hayo kila siku.
Don't get tired that Miracle speaks that.
Si Miracle Revival, ni Bwana Mungu ndiye alisema.
It's not Miracle, it's the Lord God who said it.
Ukitaka amani na baraka kwa nyumba yako, na maana wengine wamechoka, hata wamechoka na mhubiri, kila siku anataja hilo tu.
If you want peace and blessing in your house, because some are so tired, and they're tired with the preacher. Every time they just say the same thing.
Sasa wachoka na Mungu, si Rimba wala si pastor, ni Mungu alisema, nasi nakutakia amani na kufanikiwa.
You are getting tired of God. It's not Rimba, it's not the pastor. It's God who said. And we want peace for you and prosperity.
Ndio tutazungumuza, tuzungumuza, tutazungumuza, tutazungumuza.
That's why you'll speak and speak and utter and utter again.
Umechoka tena tutaendelea.
You are tired, but we'll go on.
Kama ni kufunganya useme kaeni, haya sawa, amani.
If you want to go, then you go.
Hatutawaacha mpaka kesho.
We'll not stop until tomorrow.
Tunakutakia wewe mema chini ya jua, tena urithi ufalme wa mbinguni.
We want good for you under the sun, and again you inherit the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana umekuja wataka mema.
Because you want good,
Usingoje tu akatoa maombi tu, oh haya naweka mikono. Unaweka mikono umeamini nini?
don't just wait for the prayers and put your hands together.
Nilipo umepokea.
What have you received?
Huku umechukizwa kutoka A mpaka Z.
You are offended from the beginning to the end.
Lakini wakati wa maombi ndio wasema nami naomba.
But during the prayer, you will not get anything.
Hupati kitu. Ishara zinafuatana na waaminio,
Signs go with those who believe, for those who love, for those who have received.
wapendao, ambao wamepokea. Waweka mikono tuombe upate. Umeamini nini?
You put your hands together. What have you believed in?
Wewe una njia za kuwa Mungu afanye kazi.
Do you have ways for God to work?
Haleluya.
Hallelujah.
Hizo njia zako ni za kuwa hata Mungu aone hapa nipakutia mema hapa.
Your ways, do you deserve good for you?
Amen.
Amen.
Basi
Absolutely.
ndio tutahubiri.
That's why we'll preach, and we have been preached for, and we'll preach again, and again we are going to preach.
Tumehubiriwa tena tutahubiri na itahubiriwa Injili. Achokaye achoke na apendaye aone mema.
The one who gets tired, let them tire, and the one who loves will get good.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Rudia hapo Waebrania hapo. Ni kwa imani.
It's by faith.
Ni kwa imani.
It's by faith.
Ni kwa imani.
It's by faith.
Nyumba ina amani, ina vinono.
When your house has peace, it has all kinds of good things.
Basi ukiona nyumba ina amani, ndugu ana amani, anakuletea vinono, basi usitoke kwa la Mungu linasema enyi wake tiini waume zenu,
So if your house has peace and your brethren has peace and brings good for you, don't get out from the word that say being submissive.
ukaanza kumhesabu ni ndugu, hata mahali pengine unamtenda yasiyofaa, ukazoea ukaona ni kawaida.
And then you count him as a brother. And sometimes you do something that's not worthy. And you get used and say it's normal.
Amani hii ili idumu, chuo kinasema enyi wake tiini waume zenu.
This peace, for it to be everlasting. The Bible says you should be submissive.
Ni jua kali kweli, hakuna wingu la vita, lakini sasa kwa imani ujue tena vita viko.
You have peace. There is no cloud of wars. But by faith, know that wrangles are there.
Nikikosa utiifu, ugomvi huko,
Once you're not obedient, there is wrangles.
maana huo ugomvi utahamisha kutotii kutahamisha Mungu ndani ya nyumba.
Because fights come because of disobedience, and God will go away from you.
So ni jua kali kweli,
So it's truly sunny.
huoni madhara yoyote kwa kabisa, wala ukinywa, ndugu ana upendo mwingi, lakini kwa imani tunaamini ya kwamba Mungu anasema enyi wake tiini waume zenu, na enyi waume pendeni wake zenu, maana asiyependa, asiyeheshimu nyumba hiyo Mungu atahama.
You don't see any distractions. You eat and drink. The brother loves you so much. But by faith we believe. God says, ye wives be submissive, and ye husbands love your wives. Because the one who doesn't love, the one who doesn't honor, then God will move away from that home.
Haleluya! Ni kwa imani.
Hallelujah. It's by faith.
Mema yako, lakini tunaamini tukitenda dhambi wema utahama.
Goodness is there, but when you sin, goodness will go away.
Wengi mkiona mema mnahama, mnasahau, mnaamini ni mema kwenda.
Some of you, when you see it, you forget. You believe it's all goodness.
Haleluya!
Hallelujah.
Umefanikiwa mwezi unapata elfu, maana umepata kazi, umefanikiwa biashara zako, unasahau kwamba Mungu anasema ili maombi yako yafanikiwe, yasizuiliwe, enyi waume heshimuni wake zenu, heshimu mkeo.
You are prosperous. You are getting 1,000, you are employed. You are prosperous with your business. You are forgetting that God says, for your prayers to be good, not to be hindered, ye husbands, honor your wife.
Haya, wewe ukifanikiwa kuanza mpango ya kando,
So once you become prosperous, you start going to infidelity.
sema kwani kuna nini?
And you say, what will happen to me?
Maana una neno, mifuko umejaa hela, biashara inaendelea.
Because you are very much okay, and you are so heavy, and businesses are good.
Wamtenda huyo ambaye anafanikisha biashara dhambi tena Mungu
You are sinning against God who prospers your business
kwa kudharau mtu wake aliambiwa ni mnyonge huyu.
by despising the weak vessel.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni kwa imani tunaogopa Mungu, kwa imani
It's by faith. We fear God by faith.
tunaacha kutenda dhambi, kwa imani tukiamini tukitenda dhambi Mungu atakuwa kinyume na mema nilionayo Mungu atayaondoa.
We stop sinning by faith. Believing once we sin, God will be against us. And the goodness of God, God will take them away.
Ndio tunajihadhari, ni kwa imani.
That's why we're careful. It's by faith.
Tusomee tena hiyo Waebrania, mahali pazuri sana mpaka 10.
Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani.
By faith, Noah, being warned of God of things not seen as yet, moved with fear, prepared an ark to the saving of his house, by the which he condemned the world and became heir of the righteousness which is by faith.
Kwa imani, kwa imani.
By faith. By faith.
Ndio nakwambia wakati wa Nuhu kulikuwa na jua kali,
That's why I tell you during the era of Noah, it was so sunny.
hata madimbwi yalikauka,
Even all the wells were drying.
hata misara iliyokuwa imechimbwa ilikauka yote.
And all the things that were there dried up.
Wakati huo anaambiwa aunde safina, kulikuwa hakuna dalili la wingu hata moja,
And by then when he was told to build the ark, there was no sign of any clouds.
hata miuto imekauka.
Even all the dams had dried up.
Anaambiwa unda safina, maana kutanyesha mvua na dunia yote ijae maji, hata kusiwe na mahali pa kukanyaga, milima yote itakuwa ndani ya maji.
And was told to build an ark because it's going to rain, and the whole world will be filled with water, and there will be nowhere that it's going to be dry. All the hills will be in water.
Milima ya Kilimanjaro uwe ndani ya maji,
Even the Kilimanjaro will be submerged.
Kilimanjaro ijae maji. Kila mmoja alicheka, Nuhu ni Mungu yupi amezungumza na wewe?
And everyone laughed. Which kind of God has talked to you, Noah?
Mbona huyo Mungu hajazungumza na sisi?
How comes that God has not spoken to us?
Akasema njoo tujenge safina.
And he said, come we build the ark. And they refused.
Wakasema wazimu wako.
It's just your own.
Kwa imani Nuhu kwa imani, kwa vile alivyomcha Mungu, akaamini kweli gharika iko, maana anayesema si mwanadamu ni Mungu.
By faith, Noah by faith, because he trusted in God, he believed that the floods are there. Because the one who said is not man but God.
Wewe nawe ujaliwe, tunapoonyana na kufundishana ni Mungu, twaonyana sawa sawa na Biblia.
As you be enabled, as you exhort each other and teaching, it's God. We are warning in accordance to the Bible.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili umuogope Mungu, utende haki,
So that you fear God and do righteousness,
uepuke na hukumu, ufikie baraka Mungu alizokuitia.
and you don't get the condemnation. And you get to the blessing that God called you for.
Maana hatuko hapa kwa bahati, ni Mungu aliyetuchagua ajitukuze maishani mwetu, atie utukufu wake maishani mwetu, urithi dunia hii.
Because you're not here by chance. It's God who chose us for him to glorify himself in our lives and put his glory in our lives. We inherit this world.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kuna mazingira yake pia.
But we also have some environments.
Si kwamba kwa vile tuko humu nyumba ya Mungu humu wokovuni, basi wema utakuja tu.
It doesn't mean because we are here in the house of God, then we'll get all the goodness.
Amen.
Amen.
Ndio tukajifunza juzi na tutarudia hapo hapo.
That's why we taught the other time and we'll repeat once again.
Yohana hiyo hiyo yetu
John
15.
chapter 15.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja chini ya jua ana furaha ya ombalo atimiziwe.
Everyone under the sun wants everything they pray for to come to pass.
Ndio raha ya kila mwongofu chini ya jua
That's the joy of every son
na kila mwanadamu chini ya jua.
and every human under the sun.
Furaha yake ni akimuita Mungu asikiwe,
It's when they call to God to hear them, to see an answer, to see the benefits, to see prosperity in the prayers.
aone jawabu, aone manufaa, aone kufanikiwa kwa maombi yake. Lakini inategemea.
But it depends.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akasema, mimi niliwachagua ninyi, si ninyi mlionichagua kwanza.
Jesus said, I chose you. You're not the ones who chose me first.
Kwanza nilijitoa kwa ajili yangu ninyi muwe marafiki zangu, ili mutende yale mpasayo kutenda, mutende yale nayo waamuru.
That I gave myself for you to be my friend, so that you do what you need to do. You do whatever I command you.
Niliwachagua muwe marafiki zangu, na ili muwe marafiki zangu ni mutende nayo waamuru.
I chose you to be my friends, and for you to be my friends, you have to do what I command you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hapo mtakuwa marafiki zangu.
Then you'll be my friends.
Wakasema, ni maneno gani tuamuru sisi?
And they said, what are you saying that we should be commandable with?
Umetuamuru nini hata tutende?
What have you commanded us to do for us to do it?
Akasema, yale Baba aliyonipa
And he said that what the Father gave me, I have already told you.
mimi nimeshawaambia ninyi. Yote ya Baba aliyonipa,
Everything that my Father gave me.
yale niyajuayo kwa Baba, yale
Whatever I know of my Father,
ambayo mkiyatimiza hayo ndio mtakuwa marafiki zangu, kama mimi nilivyoyatimiza nikawa rafiki wa Baba Mungu.
that once you do that, then you'll be my friends. Just as I did them, and I became my friend of my Father, I have also given you the same.
Mimi nami nimewapa hayo hayo. Mkienda na kuyatenda hayo, na sikuyatenda tu kwa siku moja, mudumu kwa hayo na mtende hayo, mema yako mema hamna, mtende hayo na kuendelea, basi kila muombalo
When you go and do that, and it's not only for one day, you do it continually. And you do that, and goodness will be there, where it's there or not, do that and go on doing it. That everything you pray for,
Baba atawapa.
God will give to you.
Baba atawapa.
God will give it to you.
Amen.
Amen.
Mkitenda hayo ambayo mimi nimewaambia na kutulia kwa hayo na kukaa kwa hayo,
When you do what I tell you, and be calm in them, and remaining in them,
kila ukiamuka uko kwa hilo, linasema mwana tii baba na mama.
every time you wake up, you are in that. It says, ye respect your father and mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Linasema mpenda ndugu,
It says, love brethren, whether he has offended you or done what's not worthy, but you remain in that.
amekukosa, amekutenda yasiyofaa, lakini ukae kwa hilo. Mtu asiyejua kufedheheshwa, asiyejua kutukanwa, amekaa kwa la Mungu kupenda.
One who doesn't know to be offended, who doesn't know insults, has remained in the word love.
Hata mahali wanasema mimi siwezi, mimi siwezi, maneno ametamka huyo jirani, mimi siwezi, hakika siwezi.
Even when they say they don't know, I cannot be able to. Whatever they have spoken to me, I really cannot do it.
Tena unabisha nyumba hiyo wewe.
And you're still knocking on the same house,
Tena hata umechukua mfuko wa unga, hata umesikia kuna mwana analia nyumba hiyo.
and you're taking a bag of maize because you've heard a child has cried, if I was the one, I can't do it.
Kama mimi siwezi. Vile alivyokutukana jana ni wakupewa kitu yule, lakini wewe unadumu kupenda.
The way he insulted you yesterday, it's for them to be given something, but you remain in loving.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana una la Mungu linasema usilipize mabaya kwa mabaya, bali kwenye ubaya tenda wema.
Because you have that of God that says, don't pay vengeance. But where there is evil, do good.
Umekaa kwa hilo, hata sipa kutenda wema pale, lakini kwa sababu unamcha Mungu utende jema hivyo hivyo.
You have remained in that. It's not worthy, but because you trust in God, you do the good all the same.
Hata watu wanakwambia mimi upumbavu huo siwezi kukubali, vile alivyonifanyia jana yule, tena nichukue mfuko wangu wa unga niseme shika.
And people tell you, I can't do such foolishness. Whatever they did me yesterday, I take a bag of maize and give them.
Lakini wewe wafanya hivyo, maana hilo ni la Baba Mungu na umekaa kwa hilo.
But you do it because that's of the Father Lord, and you have remained in it.
Amen.
Amen.
Anasema haya muombe Baba Mungu sasa.
He says, now you pray to the Father Lord.
Haya muombe sasa.
Now pray to him.
Atafanya, atafanya, atakupa haja za moyo wako.
He will surely do it. He will surely do it.
Ndio utaona dunia nzima leo kila mmoja yuko kanisani.
That's why you see in the whole world, everyone is in church.
Anataka pastor aombe, bishop aombe, padri aombe, wapone, haya wapate baraka.
They want the pastor to pray, for the bishops to pray, for the bishops to pray, and they get healed and get blessings.
Amen.
Amen.
Wanatoa mafungu ya 10 na dhabihu, lengo wapate baraka.
And give all and every kind of offering for them to be blessed.
Na waombaji wako tunaomba kweli.
And prayerful people are there praying.
Lakini ukitoka hapo una mpango ya kando, waenda kinyume na la Mungu.
But when you go out of there, you go to infidelity. You go contrary to the word of God.
Umeombewa kweli kabisa, hata umemtolea Mungu kabisa, umetoa dhabihu kweli, umetoa sadaka kweli, lakini ukiondoka hapo ufanyayo ni kinyume.
You have been prayed surely, and you've given out to God. You have given all your alms. You've given all your offerings. But whatever you do is contrary.
Sasa sadaka yako haitafanya kitu.
And your alms will not be beneficial.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana ukiondoka hapo umejaa uchungu.
So when you're out of there, you're already bitter.
Una jirani hata unamwazia kufa.
There is a neighbor that you're thinking death of them.
Unamsha na mwenzako hata ukisikia ana homa wasema hajaumwa huyo.
There is a girl that you feel when they are sick, they are not even sick the way they deserve to be.
Hai. Amen.
Amen.
Ndio utaona yale maombi ya pastor, maombi ya bishop, maombi ya padri hayafanyi kazi.
That's why I see all the prayers of the pastor and the bishop's prayers and the bishop's prayers, they'll not work
Maana uko nje na la Mungu.
because you are out from the word of God. You have not remained in that.
Hujakaa kwa hilo. Hujakaa kwa la Mungu.
You have not remained to the word of God to forgive anyone who wrongs you.
Samehe akukoseaye. Una jirani, una chuki naye, una kisasi naye, unamuota kidole ni mchawi.
You have a neighbor that you hate. You have vengeance. You point that they are sorcerers.
Sasa utamuomba nani?
Now whom will you pray to?
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio utaona watu wanafika mahali wanachoka.
That's why you see people, they get to a point and tire.
Wanasema ni uongo.
And they say it's all a lie.
Kuokoka ni uongo, kuokoka gani?
Salvation is just a lie.
Mbona mimi nilikuwa huko na sikuona mema?
How comes I was there?
Nilikuwa huko na sikuona mema.
I was there and I didn't see good.
Ulikuwa wapi?
Where were you?
Ulikuwa Miracle Revival lakini hukuwa kwa Yesu.
You are in Miracle Revival, but not in Jesus.
Amen.
Amen.
Ulikuwa wapi wewe?
Where were you?
Ulikuwa kwa kanisa la Miracle Revival ndani yake ya jengo, lakini ulikuwa nje ya Bwana Yesu.
You are in Miracle Revival Church, in the building, but you are out from Jesus.
Eh?
Yes?
Ulikuwa mshirika wa Miracle Revival, ukawa hata ukosi ibada, uko ndani ya safina ya kanisa hilo kweli, lakini huko ndani ya Bwana Yesu.
You are a follower of Miracle Revival, and you are always here for the service, but you're not in the Jesus.
Niangalieni tena tena, nashukuru.
Just look at me, but I'm so thankful.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Absolutely.
Uko humu kweli Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
You are in here in Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
Hilo ni jina hilo, kama majina yote ya makanisa yalivyo.
That's just a name. Just like all church names.
Lakini uwe humu tena uwe ndani ya la Yesu, ndio tukiomba utapata.
But you are in here. Be in the word of Jesus. That's when we pray, you'll get.
Anasema Bwana Yesu, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, tena si ndani yenu tu, ninyi mkae humo.
He said, the Lord Jesus, when you stay in me and my words abide in you, and it's not in you, you abide.
Haya, ombeni sasa, lolote mtapata.
Now pray, and whatever you want, you'll get.
Wasema oh, nilikuwa huko.
He say, yes, I was there.
Wanasema ati Miracle Revival nilikuwa huko, mbona sikuona uzima?
They are saying I was in Miracle Revival, but I didn't see good.
Ulikuwa humu kweli ndani ya kanisa la Miracle Revival, jina kama makanisa mengine yote, lakini ulikuwa nje la ya Yesu.
You are here indeed. In Miracle Revival Church, just a name like any other church, but you are out from the word of God.
Yale yafundishwayo humo hukuyatenda, hukuyaamini, hukuyapenda.
What is being taught, you didn't do them, you didn't believe, you didn't love them.
Haleluya!
Hallelujah.
Hukuyapenda yale ya Mungu yanayohubiriwa humo, ambayo wale wanaona mafanikio wanakaa kwa hayo ya Mungu hayo.
You didn't love whatever is being preached of God. That those who see prosperity abide in them, that of God.
Amen.
Amen.
Hukuyaamini, hukukaa kwayo.
You did not believe and remain in them.
Ulikuwa humu tuna wafanya ya shetani.
You are just here but doing the devilish works.
Utapata.
You'll not receive. You will not receive.
Utapata. Haleluya.
Hallelujah.
Maana ishara zinafuatana na wale waaminio.
Because signs follow those who believe.
Waaminio nini?
Those who believe of God.
La Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio huwa nawapa mfano mimi.
That's why I always give you an example.
Mto watembea, maji yanatembea huu.
Just a river, water is flowing.
Kuna mito mingine imejaa mawe lakini maji yanatembea mbio.
We have some rivers that are so stony, but water is flowing.
Utaona watu wakivuka wanakanyaga hayo mawe, wanakanyaga wakijihadhari.
So when you see people crossing, they are stepping on the stones while being careful.
Maana liko ndani ya maji lakini mengine yanateleza hivyo hivyo.
It's truly in water, but some of them are slippery.
Liko ndani ya maji lakini lina utelezi.
It's surely in water, but it's slippery.
Ukapita tu mbio unagonga kichwa.
If you're not careful, you'll fall off.
Unaona wanavuka, jiwe hili
And they are very careful when crossing.
yako ndani ya maji yanatembea
The stone is in water as it's flowing,
lakini yanateleza.
but it's slippery all the same.
Yana ile greenish molds zile zinateleza zile.
It has the more greenish substance.
Ndio kuwa humu sio kuokoka.
That's why being here is not salvation.
Mafundisho kweli ya kutakasa mtu, ya kuponya mtu, ya kubariki mtu, ya kumpa mtu amani, lakini wewe unayaamini na unakaa kwa hayo.
You are being taught what it cleanses you, what heals you, what blesses you, what gives you peace. But do you believe in all that? Do you remain in them?
Haleluya.
Hallelujah.
Yako kweli ya maonyo ya kumfanya mtu atakasike, lakini kwani wewe unapenda?
It's true warnings are here to cleanse you, but do you love them?
Si unachukizwa nayo?
Are you not offended with them?
Haleluya.
Hallelujah.
Wangoja tu pale kwa haya tuombe upone, ndio unapakimbilia.
You're waiting for the prayer session, that's when you run to.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
Signs follow those who believe.
Kutoka kwanza mpaka mwisho hukuamini hata la kuokoa.
From the beginning to the end, you didn't believe.
Umechukizwa na maonyo na mafundisho.
You are always offended with the teachings.
Tutaomba hutapata.
You'll pray and will not get.
Hutapata.
You'll not receive.
Na aliye mbali huko Dubai na China
And whoever is so far away in Dubai and China
na South Africa, lakini anaamini atapata yeye.
and South Africa, and they believe, they'll receive.
Anasema niombeni, anapata huko.
And say, pray for me, and they receive.
Maana yuko ndani ya la Mungu, anatenda la Mungu.
Because they are in of God, and they do what is of God.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. That is it.
Tusomee 15 anza 13 endelee.
Read for us
Yohana.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana.
Amen.
John chapter 15, verse 13 to 17. Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. Ye are my friends if ye do whatsoever I command you. Henceforth I call you not servants, for the servant knoweth not what his Lord doeth, but I have called you friends, for all things that I have heard of my Father I have made known unto you. Ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that ye should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain, that whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it to you. These things I command you, that ye love one another.
Amen.
Amen.
Anasema mimi ndimi niliyewachagua ninyi, muende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili mumuombapo Baba lolote lile, mnapomwomba Baba lolote lile, mnapomwomba Baba lolote lile, mnapomwomba Baba lolote lile afanye.
He says, I'm the one who chose you to go and be fruitful, and your fruit shall remain. So whatever you pray to my Father, when you pray to my Father on anything, whatever you pray to my Father, whatsoever you pray to my Father, he will do it.
Maana mmekaa,
Because you have remained, you have abided, you are taking care.
mmekaa, mnatunza la Mungu. Si kwa sababu ndugu anakuona, si kwa sababu dada mwenzako anakuona,
Not because someone is seeing you, not because your fellow sister is seeing you.
uko mahali peke yako,
You are there all alone.
uko shuleni peke yako, Uko kazini peke yako, lakini unamwogopa Mungu.
You are in school all alone. You are in your working station, but you fear God.
Unajua mpango huu wa kando si haki.
You know that infidelity is not right.
Unajua huu mpango wa gesi si wa kuingia huu.
You know all these plans of the guest houses is not good.
Si kwa sababu Rimba ananiona, si kwa sababu Yohana ananiona.
It's not because Rimba is seeing you, not because John is seeing me.
Watu waogopao Mungu.
People who fear God.
Amen.
Amen.
Si kwa sababu mke wangu ananiona, kwa sababu mume wangu ananiona, si kwa sababu mama ananiona.
Not because your wife is seeing you, not because your husband is seeing you, not because your mama is seeing you.
Ujaliwe kuwa na hofu, Bwana Mungu ananiona.
Being able to have the fear that the Lord God is seeing me.
Hallelujah.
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 Na ukae humo.
And you remain.
Kila ukiamka uko kwa hilo.
Every time you wake up on it,
Una tunda la kusamehe, una tunda la utiifu na heshima kwa wazazi.
you have the fruit of forgiveness. You are the fruit of obedience and honoring your parents.
Wameleta kiatu, hawajatimiza mapenzi yako na uliomuomba baba mama,
That they have brought a shoe or done your will, and you asked from your father or mother.
lakini huko nje hata mtu akwambia shika elfu hii msichana, unasema sitaki.
But outside there, even though you're given 1,000 shillings, you deny it.
Huna kweli sabuni ya kufua, huna kweli marashi mazuri, lakini mtu akudanganye kwa sababu yeye ana kazi nzuri, maana anataka kukupa pesa za marashi.
You don't have the soap or detergent. You don't have all the good perfumes. But for someone to lie to you because they have good jobs and they are giving you some cash for perfume, you have abide.
Umekaa kwa la Mungu linasema, enyi watoto heshimu baba na mama.
Ye children, honor your father and mother.
Una hofu kwamba hili ni dhambi.
You fear that this is sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho Mungu atakupa maisha ya heri.
Tomorrow, God will give you a good life.
Hata kama huna heri leo, kesho utakuwa nayo.
Even though you're not blessed, tomorrow you will be blessed.
Maana anasema haya sasa muombeni Bwana
Because he says, now pray to the Lord.
atawapa.
He will give you.
Maana yale niliyowaambia ya baba yangu mmeyashika
Because whatever I told you of my Father, you have upheld them
na mumekaa humo, mnayatenda na mumekaa humo, kuyatenda kila saa.
and you have remained in them. You are doing them and you have abided in them. Doing them all the time.
Kuna jua kali mwatenda, kumenyesha mwatenda hayo, kufanikiwa kuko mwatenda.
Whether it's sunny, you do it. Whatever you do, you do it. Prosperity is there, you do it.
Unakumbuka Mungu anasema tumtolee zaka na sadaka, mko humo humo.
You remember God said, give full alms and tithe. You are in there.
Siku za kupungukiwa mko humo humo.
In deficiencies, you are still abiding.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa humo humo.
You are still abiding.
Maana wajua hiyo ni amri ya Baba Mungu,
Because you know that's the command of the Father Lord.
si wakati wa kufanikiwa tu.
Not during your prosperous days.
Paulo anasema najua kupangukiwa, najua kupungukiwa, najua kupungukiwa, tena najua kuwa na vingi, najua kuwa na njaa, tena najua kushiba.
Paul says, I know deficiencies. I know deficiencies. I know deficiencies. And I know prosperity. I know being hungry and being satiated.
Lakini anitiaye nguvu kwa hayo yote ni Bwana Yesu, ndiye anitiaye nguvu.
But the one who strengthens me in all that is the Lord Jesus. Is the one who strengthens me.
Mimi mwenyewe siwezi, mimi mwenyewe siwezi, mimi mwenyewe siwezi, hata nikataka siwezi, lakini aniwezeshaye ni Bwana Yesu.
I cannot be able to do it. I cannot be able to do it on my I can't do it. I can't do it. But the one who enables me is the Lord Jesus.
Wewe ni utake, wewe upende, alafu ujue mimi siwezi.
It's for you to want and love. And you know that you are not able.
Yesu niwezeshe kukaa kwa neno lako,
Oh, Jesus, help me to remain in your word.
atakutia nguvu.
He will strengthen you.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyemtia nguvu Yusufu na aliyemtia nguvu Ayubu, mashaka yakaja,
The one who strengthens Joseph, the one who strengthened Job, and problems came upon them.
mashaka yakaja yakafanya kuamuriwa.
And all kind of troubles were on them.
Tena na Mungu mwenyewe basi.
And it's God who commanded them.
Kwa hivyo kuna wakati mwingine shida imeweza kuja na ni Mungu amesema shetani enda,
So there are times a problem will come upon you, and it's God who has said, devil, go to them
lakini anatafuta, je, mtu yule amekaa kwa langu?
to see if that person has remained in my word.
Kwa hiyo dhiki zingine si kwa sababu ni dhambi tu.
And some tribulation is not because of sin.
Waweza kuona dhiki imesimama pale na Mungu anakuangalia.
You can see tribulation is upon you, and God is just looking at you.
Mungu anajivunia, anasema wewe ni mtu wangu yule.
God says that you're my person.
Haya, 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 jaribu.
Now try him.
Na Mungu naye anakuangalia.
And God is just looking at you.
Amen.
Amen.
Kama utasimama, utakaa kwa lake,
If you're going to tarry in his word, not hating, believing, loving, not to sin.
kutochukia, kuamini, kupenda, kutoshiriki dhambi. Kama hutanungunika, dhiki imekuja, upungufu umekuja, shida zimekuja, akuona umekaa kwa neno lake kama Ayubu alivyokaa.
If you're not mama, tribulations have come, deficiencies have come, problems have come, to see you have abided in his word. Just like Job who sat.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoto wote kwa siku moja,
All the children perished on one day.
ng'ombe zote zikaenda, ngamia zote kwa siku moja.
All the cattle and livestock and all the camels on one day.
Akasema Bwana alinipa na Bwana amechukua, jina lake litukuzwe.
And said, the Lord gave me, and he has taken them away. May his name be praised.
Mungu akajivunia. Unaona shetani, nimekuambia yule ni mtu wangu, amekaa kwa neno langu.
And God was so proud. I have told you that's my person. He has tarried in my word.
Unaona, pamoja na dhiki yote,
You see? Together with all the tribulations, you have destroyed everything that he had, and he has not denied me.
umeharibu vyote alivyo navyo, tena hajanikana. Kwa hiyo si kila dhiki kwamba ni laana.
So it's not like all tribulation is cursed.
Yaweza kuwa umeungama, umesamehewa.
You can have confessed and you're forgiven.
Kuna shida kuja na uone imesimama pale, imesimama pale.
And there is a problem that stays there.
Shetani ameamuriwa.
The devil has been commanded.
Lakini ili uokoke, simama kwa la Mungu, muamini yeye Kristo Yesu Bwana wetu, na kumuomba yeye na kunyenyekea.
But for you to be saved, just abide in the word of God and believe in him, Jesus Christ our Lord, and praying to him and be humble.
Usijihesabie haki,
Don't count yourself better.
usijione umefika.
Don't see that you have attained.
Omba kama Ayubu alivyoomba, na ishikwe na giza hiyo siku niliyozaliwa, ambayo baba alipeleka habari kwamba kumezaliwa mwanamume.
Pray just like Job prayed. Let darkness come upon the day that my father was told that a man has been born.
Siku hiyo na ishikwe na giza.
Let that day be full of darkness.
Ndivyo Ayubu alivyoomba.
That's what Job prayed for.
Kinasema sio alikuwa ni mwenye haki, lakini yeye mwenyewe hakuomba kama mwenye haki.
It says that he was a righteous man, but he didn't pray like a righteous man.
Alijua madamu niko chini ya jua, mimi ni mwenye dhambi.
He knew that he's under the sun. I'm just a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani akaambiwa na Mungu, asi umeona
And the devil was told by God, you see now, I have taken everything, but he has not denied me.
umemnyang'anya vyote na hajanikana. Kwa hivyo si kila kufilisika ni kwa sababu ya laana.
It doesn't mean bankruptcy is because of curses.
Yaweza kuwa hata mtumishi mzuri mwenyewe kabisa,
You can be a good follower, but tribulations will come upon you.
lakini dhiki itakuja. Hata gari hupimwa oil kama inatosha kila wakati.
Even a car is normally measured on the oil.
Kuna dipstick, kuna kitu cha kupimia oil kwa gari.
There is a dip, something that is used to measure the oil, a very long rod.
Kuna chuma ndefu. Hujaondoka na gari upime kwanza, na ina geji yake uangalie.
Before you go to the car, you measure it, and it has a gauge.
Kama imepungua uongeze oil.
When it's less, you have to add more.
Sasa dipstick iko ya Mungu nayo.
So a dipstick is there for God.
Mungu mwenyewe ana dipstick yake, ana chuma chake cha kupima imani ya mtu.
God has his own dipstick, a very long rod that he measures your faith with.
Hata ufanya kumwambia aenda kwa yule rimba,
He can just tell you now, go to that person
kwa mfanya akohoe wiki mbili,
and make them call for 2 weeks
uone kama atanikana.
and see if he's going to deny me.
Ndio mkaniona hapa nikakohoa wiki mbili bu, bu, bu.
That's why you saw me coughing for almost 2 weeks.
Sikusema wewe mwingine ahubiri, ndio nikahubiri hivyo hivyo.
I didn't say someone else to preach. I preached all the same.
Nimepona leo.
And I'm now well.
Haleluya. Maana chuo kinasema pepo mchafu anapotoka mto huzunguka mahali hakuna maji, huzunguka huko huko.
Hallelujah. Because the Bible says, when the devil gets out from someone, he roams everywhere.
Kama hakupata, nasema nitarudi kwangu nyumbani kule walikonifukuza, niende nikaone kama kuna mlinzi.
When he doesn't get anywhere else, he'll go back to his home where they had chased me away to see if there is a guard.
Kama wamefagia tu, kuko safi tu,
If they have swept
hakuna watchman, kuko safi.
and there is no guard, it's all clean.
Anaita wenzake
He'll call other seven.
saba, wanakuja wanakaa.
Seven of them come to him.
Amen.
Amen.
Na anaita wale wenye nguvu zaidi ya yeye.
And he calls the ones who are very strong and powerful.
Mlinzi ni imani.
The God is faith.
Vile unavyochangamka kwamba asante Mungu kwa uponyaji, hata waimba Mungu wa mwanzilisheni, Mungu wa kazi hiyo.
The way that you are so joyful, thank you, God, for your healing. And you sing the God of is God of works.
Hivyo hivyo dhiki imekuja, hata kukohoa kumerudi, Mungu akuone bado waimba Mungu wa mwanzilisheni, Mungu wa kazi,
That's the same way tribulations come, and coughing has come back to you. God to see you sing. The God of our founder is a God of works, and you're still coughing all the same.
Mungu wa mwanzilisheni, Mungu wa kazi.
The God of our founder is a God of works, and you still cough.
Ukohoe bu bu, asante vile ulivyoimba wakati umeona uzima, hata leo ni dhiki iko, unaimba hivyo hivyo, unafurahi hivyo hivyo, ukiamini dhiki iko na kupona kuko.
Thank you, God. The way you pray, when you see goodness, even tribulations are there today, you sing all the same. You are so happy all the same. Believing tribulations are there, and healing is also there.
Umekaa kwa imani, yaani umekaa ndani ya imani, umekaa.
You have tarried in faith. You have abided in faith. You have remained.
Lakini wasema ugonjwa wangu umerudi, sijui nifanyeje.
But you are worried that my sickness has come back.
Oh, unauita wako.
You are calling it your sickness.
Alafu watchman wa pili,
Then the second watchman, not going back to sin.
kutorudia dhambi.
Uchungu ule nilioungama kwa babangu, nikajichunguza, si kwa sababu hawako tu tena, lakini yaweza kuwa hata hawako, lakini ukiona uharibifu kwa njia zako, wasema ni vile baba alinitamkia machafu, hakunitamkia ya baraka huyo baba.
All the bitterness that you had repented with your father, and I really looked at myself, not because they are no longer there, but they can be still there. But when you see distractions in your ways, you say it's because the way my father talked to me, he didn't bless me.
Bado unachukia babako, waona alikulani.
So you hate your father that he has cursed you.
Amen.
Amen.
Ukiona njia ni ngumu maishani, sema ni vile baba siku moja alitamkia ambayo hayafai mwana kutamkiwa na baba yake au na mama yake.
So when you see so many hardships in your life, my father talked to me in a bad way that shouldn't be talked to me.
Na ulitubu kweli?
And you really confessed? Oh, no.
Kuna siku ziko shetani huulizwa na Mungu, umetoka wapi?
There are days that come. The devil is asked by God, where are you coming from?
Nimetoka huko Miracle Revival kutembea tembea.
I'm coming from Miracle Revival.
Tangu asubuhi nilikuwa huko, hata nilikuwa nikisaidia kazi kule kwa jaa na kule jikoni.
Since morning I was around there. I was helping in the kitchen and everywhere else.
Naye huko huwa humo, mko humo jikoni, lakini yuko humo na yeye.
And in the kitchen is also there.
Mnaosha masufuria naye mko naye hapo huko.
You're washing the sufurias and it's still there.
Anakuambia sasa yule dada yule amekutamkia yale,
And tell you this lady talked this way to you.
mbona anakufanya wewe kama si mtu?
How comes he's making you look not good?
Anaangalia humpingi.
He's looking that you're not, and you say it's true.
Nasema na ni kweli. Dada Mariamu lile amenitamkia, kwa nini ananifanya vile?
Whatever Mary has said to me,
Oh, hakuna kusamehe tena.
you don't have forgiveness.
Umerudi kwa uchungu tena.
You have gone back to bitterness.
Haleluya!
Hallelujah.
Atasema njoo, come come come.
He'll say, just come right here.
Brother njoo.
Brother, come here.
Na sister njoo, wana masista nao.
And my sister,
Na kuna mabrothers nao pia hao mashetani.
we have brothers who are devils.
Na kuna masista ngangari.
And we have very strong sisters.
Kama ni kung fu anajua.
They know how to fight very well.
Analenga huo mshipa wa kichwa anaugonga.
And fight very well.
Yeah, kichwa kinauma, yeah. Ndio nimemweza.
You say, now
Mariamu umemweza, nimemweza.
I've disabled him.
Wana majina na wao kabisa.
They also have names as well.
Tunaona vile hata amelala kitandani. Haya, tumsikize kama ataita huyo Mungu wake wa mama mwanzilishi.
Okay, they are now in bed. Now let's see if he'll call the God of our founder.
Na wewe nawe mlenge ule mguu.
And they hit the leg so hard and will stay aside.
Alafu anasimama kando. Amen.
Amen.
Hilo nalo mlijua liko.
You should also know that is there.
Lakini silaha ukae kwa imani.
But the great armor is to remain in faith.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema Bwana Yesu katika Paulo, ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka.
The Lord Jesus says, when you confess that Jesus is Lord and believe in your heart that God resurrected me from death, you'll be saved.
Usiamini mamoja.
Don't believe in one thing.
Usiamini mamoja.
Don't just believe in one thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu waliokaa wamekita mizizi kwa Mungu wao katika kumtumikia, katika kupenda ndugu, katika kuwa na amani watu wote, katika kutii waume zao, katika kupenda wake zao, katika kumtolea Mungu amani.
Those who remain, who have their roots in the Lord God, by serving Him, in loving brethren, in having peace with all, in obeying their husbands, and loving their wives, and giving to God peace.
Wamekaa humo, wana matunda yaliyodumu.
They have tarried in there. They have fruits that are everlasting.
Hao ndio wakimuomba Mungu wao kwa jina la Yesu anafanya.
Once they pray to their God, in the name of Jesus, He will surely do it.
Haleluya!
Hallelujah.
Si mara umerudi kwa chuki, mara kwa mpango ya kando, mara vichakani, lakini mgongo ukiuma, niombeni.
It's not like you've gone to hatred, to infidelity, sometimes to the bush. When your back pains, you come here praying for.
Kivipi?
Why or how?
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us once again.
Kivipi?
How?
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana.
Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends.
Ye are my friends if ye do whatsoever I command you. Henceforth I call you not servants, for the servant knoweth not what his Lord doeth. But I have called you friends, for all things that I have heard of my Father I have made known unto you. Ye have not chosen me, but I have chosen you and ordained you, that ye should go and bring forth fruit, that your fruit should remain, that whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it to you. These things I command you, that ye love one another.
Asante.
Thank you so much.
Amen.
Amen.
Ndio anakaza neno kupendana.
That's why he's putting more force on the word love.
Maana penye pendo hakuna kuchukiana, kuna kuhesabiana bora, kuna kusameheana, kuna kutendeana mema.
Where there is love, there is no hatred. There is esteeming each other better and forgiving and doing good to each other.
Penye pendo hakuna kumwambia mwingine wewe nakupenda,
Where there is love, there is no one who tells the other, I love you, that we should go to that guest.
twende gesti ile, wewe si pendo. Hiyo ni kuchukiana huko.
That's not love. That's hatred.
Lengo huyu apatwe na magonjwa, wewe naye unaitikia huna humpendi huyu kijana, huyu ndugu,
It's for this to get diseases. And you who agrees you don't love that brethren,
wamtaka akose amani nyumbani kwake, ndoa yake ivunjike.
you want them not to have peace in their home, for his marriage to break off.
Lakini ukikataa umempenda.
But once you deny, you have loved him.
Yeye amesema nakupenda, useme hakuna kitu kama hiyo.
They have said they love you, but reject that. You have really loved them.
Umempenda huyu. Ndio pendo ndilo utimilifu wa sheria yote.
So love is the fulfillment of joy.
Mahali kuna matendo hayo huwa watu wameingia kuchukiana.
Where there is such acts, there is no love anymore.
Lakini mahali kuna kupendana hakuna mpango ya kando.
But where there is love, there is no infidelity or other guest issues or wine bibbering.
Mambo ya magesi utayaona hapo, mambo ya ulevi utayaona hapo. Haleluya! Maana ni watu wanapendana.
Hallelujah. Because there are people who love each other.
Maana pendo ndio utimilifu wa sheria yote.
And love is the fulfillment of joy.
Ndio anasema ukisoma Warumi 13 mstari wa 8 mpaka 9 mpaka 10, anasema msiwiwe na mtu chochote kile isipokuwa kupendana, maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria.
So when you read Romans 13 to 10, he said, don't be lured on anything expecting love, because one who loves the other has fulfilled the law.
Kule kusema usizini, usiue, usiibe,
Saying that you shouldn't commit adultery or steal or love your wife and be submissive.
na kule kusema penda mkewe na tii mumeo, yote yameunganishwa kwa jambo moja: penda jirani yako kama nafsi yako.
All that are in one. Love your neighbor as you love yourself.
Maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria.
Because one who loves another has fulfilled the law.
Yote hayo yanaunganishwa katika pendo.
All those are in one, that is love.
Tusomee hapo.
Read for us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Msiuwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumuishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
8 13 13:8.
Pendo alimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Owe no man anything but to love one another. For he that loveth another hath fulfilled the law. For this thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio anasema katika ile Yohana, haya mimi nawaamuru mupendane.
That's why he says in John, I'm commanding you to love each other.
Yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaambia.
Whatever you've heard from my Father, I've told you.
Haya, endeni mkazae matunda, yani endeni mkatende hayo.
Now go and bear fruits. Go and do that.
Na sikutenda hayo tu, mkae kwa hayo kila siku, mtende hayo.
And it's not only fulfilling them and remain in them. Every day you do them.
Kuzaa matunda maana yake ni kuyatenda.
Bearing fruits means being up by doing things and not go out of that.
Muwe watendaji wa hayo, tena msitoke kwa hayo, muyatunze kila siku, mtimize hayo.
And you keep them and do them every day.
Haya nawaamuru mtende hayo, na lolote muombalo kwa Baba yangu, lolote muombalo kwa Baba yangu, yeye mtalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana, ni Bwana Yesu.
Now I command you, and everything you pray to my Father, whatever you pray to my Father, I will do it. For my Father to be glorified in his Son. For my Father to be glorified in the Son. For my Father to be glorified in his Son, who is the Lord Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio mimi nilikuja hapa na manyonge yote na maradhi yote,
That's why I came here with all kinds of diseases.
lakini nikafundishwa la Mungu hivi.
But I was taught the word of God.
Sikukaa tu Miracle Revival, maana kuna kupona, kuna kuokoka.
Not just staying in Miracle Revival, because there is healing and salvation.
Tena nikafundishwa, kijana, maradhi haya na shida hizi zote, je, una amani na babako na mamako?
I was also taught, young man, all these diseases and problems, do you have peace with your father and mother? Okay.
Nikasikia kupenda sana.
And I really loved.
Kwani hiyo ni dhambi? Akasema maana sijapata mtu wa kuniambia.
Is that sin? Because I've not got someone to tell me.
Wataalamu hawakuniambia, waganga wote hawakuniambia.
All kind of physicians are there, and everyone else didn't tell me.
Nikatamani ningekuwa hapa miaka yote,
And I wished I was here all those years.
lakini haya haizuru, sijachelewa bado.
But it doesn't matter, I'm not late.
Mhubiri akaniambia hujachelewa kijana, bado wakati uko.
And the preacher told me, you're not late. There is still time.
Ikiwa utaajaliwa kukubali umudhambi, ulienda kinyume na amri ya Mungu, ukachukia baba na mama.
If you're unable to accept that you're a sinner, you went contrary to the law of God and hated your parents.
Nikamwambia ni kweli, mpaka hivi ninavyozungumza baba sina amani naye, mama nilimdharau.
I told him it's true. Even as I speak, I have no peace with my father. I've despised my mother.
Maana kule kwetu mwanamke umheshimu, mama unamuita mwanamke,
Because you don't respect a mother in our area, a lady or a woman.
mwanamke, lakini baba unamuogopa.
But you fear your father so much.
Si kwamba unamheshimu, unamuogopa.
Not because you honor, you fear them.
Maana yeye akishika fimbo anatandika kweli kweli.
Because once they hold a cane, they really cane thoroughly.
Lakini mama, haya Mwazombo, njoo kae na mwenzako niende nikachote maji.
But the mother? Okay, Madzombo, you come over, you come stay with your sibling.
Na mama alianza kuzaa vijana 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 vijana, ndio mwisho akaanza kuzaa wa kike.
And my mother got sons. And at the end now she started getting ladies.
Sasa tulikuwa wakubwa, ndio maana tunajua kupika sima, najua kwenda msituni kutafuta kuni mimi, najua kwenda mtoni kuchota maji, najua kupika uji hata wa mzazi, mimi najua.
Now we are so grown up. That's why we know how to prepare some meals. Going to the bush to look for firewood. Going to the river to fetch water, I know that. I know how to prepare porridge for a parent.
Hata watoto wangu wote wanane, wanne walipita, lakini dada mke wangu sikuwa na yaya.
Even all my 8 children. 4 passed on, but my wife, I never had a.
Hata huyo yaya niwe nayo utamlipa na nini?
Even the one who comes, how will we pay them?
Nami laana ilikuwa imenizonga.
I was so cursed.
Watoto wote wanane
All the 8 children.
uji napika mwenyewe.
I prepare the porridge myself.
Najua kuupika ule tena wa kuiva kuliko hata yule yaya yule.
I know how to prepare porridge, even more than the nurse.
Mimi ukinipikia sima najua hii ni mbichi.
When you prepare some maize meal, I'll know whether it's good or not.
Tena chai ya mzazi najua kabisa.
And the tea for the parent, I also know how to do it.
Chai ya mzazi najua.
The tea of a,
Na uji wa mzazi najua.
and the porridge of a parent, I also know it.
Hata nitaunywa mpaka aseme asante.
I will also drink it, and also the tea I also know how to prepare.
Na chai ya mzazi najua naye. Na kaugali ka mzazi si kale kama ile imekomaa mpaka hata inatoka unga.
And the ugali for the parents, not the one that has some lumps in it.
Ni kama mbichi mbichi, kama haijakomaa lakini imeiva, imekolea moto. Hawa watoto wote mimi sikuwa na yaya.
All those children, I didn't have a nurse.
Nikipata mtoto mishahara anasema haya, tutakutuma hapa Viokee urudi.
When I get a child, missionary said, now we are taking you to VOK for you to go and come.
Hatutakutuma bara.
We'll not go to the up country.
Kwanza wewe ni fundi.
You are an artisan.
Basi nimewalea mwenyewe dada paka apate nguvu, mwezi uishe, haya twende kanisani sasa na mtoto wetu.
So I've taken care of them until my wife gets some strength, then we go to church with our child.
Maji nachota mwenyewe.
I fetch the water.
Ndio ukiona leo tunafarijiwa, hata leo tupate tangi la kuweka maji,
So if you see that we are being calm, and today we are getting a tank to store water, it's just being secured.
ni faraja. Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Najua ni pendo hilo.
I know. It's love.
Wengine mke yuko humo, huyo amepata mtoto
Some, the wife is there. She has got a child.
na pengine huna yaya, lakini waona hadi kukoroga uji wake utakuwa mwanamke.
And because you don't have a nurse, but you feel when you prepare the porridge, you'll be a woman.
Hata hajapata nguvu, yeye ajipikie mwenyewe, awashe jiko.
She doesn't have strength, but she prepares the food herself.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mimi najua kukanda mtu mzazi
I know how to even be able to,
na maji ya moto.
with some hot water.
Haleluya.
Hallelujah.
Naitwa doctor.
I'm a doctor.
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 Haleluya.
Wengine hupewa cheo si kwa sababu walisomea,
Some get a rank, not because I learned it.
Inaitwa honorary, sijui nini. Yaani mnafanya kupewa kwa hadhi, eh?
You're getting it by faith, maybe? No?
Napewa degree si kwa sababu umeenda masomoni, inaitwaje?
You're getting a degree not because you're educated.
Wako hata humu unaitwa wakubwa dokta, na si kwamba ni dokta, maana hiyo kazi vile ameifanya.
There are some who are called doctors because the way they do the work.
Amen.
Amen.
Hamtaki kuzungumza na ni hivyo basi.
You don't want to speak, but that's how it is.
Basi hata mimi nikaitwa dokta na naitika dokta.
So if I'm called a doctor, I'll still respond.
Haleluya.
Hallelujah.
Dokta wa kulea mzazi.
Doctor to take care of the parent.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
So kwa hivyo
Therefore,
tusomee tena hapo Warumi hapo.
read for us in Romans.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana mpendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumuishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Owe no man anything but to love one another. For he that loveth another hath fulfilled the law. For this thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor, therefore love is the fulfilling of the law.
Mama mmoja na pepo za waguzi
One lady has some demons
akafuatana na Paulo na wengine wakiwa wanahubiri la Mungu.
and followed Paul and others as they were preaching the word of God.
Yeye hajapona, lakini akakaa kwa neno kuinua.
He was not healed, but she abided in the word uplifting.
Hajapona yeye, bado ana pepo za waguzi, lakini akawa na kuamini la Mungu.
She was not healed yet, had all the demons in her, but she was believing in the word of God.
Kule kuchelewa kupona hakumfanya achoke kutokuamini, kuamini.
That the lateness in healing did not make her tire in not believing, making her not tired to believe.
Hakukufanya achoke kuamini. Ni mimi ndimi sijapona, lakini hawa maneno wanayoyanena ni ya kuokoa, wasikilizeni.
I'm not healed, but whatever these people speak are saving. Listen to them.
Wewe ukiona umeongoza hujapata, wanasema hata kushuhudia wengine kuna Mungu anaokoa,
So when you're led and you've not got, even testifying to people that there is God who saves, you say, no, it's not possible.
wasema haiwezekani, wanasema ni uongo.
They say it's all a lie.
Yeye hajapata, lakini haiti linalohubiriwa na Paulo kwamba ni uongo.
Who has not got, but does not call whatever Paul is preaching a lie?
Ameamini hilo ni la Mungu.
They are believing that of God.
Kutubu dhambi ni la Mungu, kutolea Mungu ni la Mungu, kupenda ndugu ni la Mungu.
That repenting sin is of God. Giving to God is of God. Loving brethren is godly.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawa ni watu wa Mungu wanahubiri habari njema za Kristo Yesu.
These are the men of God. They are preaching the good news of the Lord Jesus.
Wasikilizeni.
Listen to them.
Kinasema akafanya hivyo sana, akafanya hivyo sana, akakaa humu kuinua.
It says he did have continually and again and stayed in that.
Hakuna siku alichukizwa na mafundisho.
There is no day that she got offended. She had not been saved and not got to blessings, but she loved.
Hajaokoka, hajafikia baraka, lakini akapenda kupenda kusikochoka.
Loving by not enduring.
Mpaka Paulo alipoangalia, mama huyu kuokoka hajaokoka, baraka hajazifikia, amani nyumbani mwake hajaifikia, lakini haachi kutubu dhambi, haachi kuinua, haachi kusikiliza la Mungu.
Until Paul looked at it, this lady, she is not truly saved. She had not got the blessings. She had not got to the peace at home. But she doesn't stop repenting. She doesn't stop uplifting. She doesn't stop listening to the word of God.
Pona kwa jina la Yesu.
Then be healed in the name of Jesus.
Pepo zikamtoka.
And the demons were cast out.
Maana hakuna saa alichukizwa hata.
Because there is no time she got offended.
Hakuna saa alichukizwa na Paulo.
She was never offended with Paul.
Wewe mhubiri akionya unachukizwa,
So when a preacher warns you, are offended.
akifundisha mengine wachukizwa.
When they teach someone else, you are offended.
Utakaa wiki mbili huna amani, mpaka utake mwenyewe ndio Bwana asifiwe.
You stay for 2 weeks without peace until you want, that's when you say, praise God.
Utachukizwa ukose amani, basi hakuna kitu utaomba upate, maana hujakaa kwa la Mungu kupenda mafundisho.
You'll be offended and not have peace. Then there's nothing that you'll get once you pray, because you've not remained in the word of God, loving the teachings.
Na chuo kinasema apendaye mafundisho
And the Bible says, one who loves teachings
anapenda maarifa.
loves prudence.
Wewe una siku za kupenda, maana umehubiriwa upande wako,
So you are offended because you have not been preached on your side.
lakini onyo likija umechukia, hujakaa humo kwa kuonyeka, kwa kufundishika.
But when a warning comes, you're offended. You have not tarried in it by being exhorted, by being taught.
Basi tena dhiki ikija waja uombe.
Then that is it. And when tribulations come, you come for prayer.
Wale wale waliochukizwa nao waja kwao wakuombee, utapata.
Those people you're offended with, you want them to pray for you, you will not get. You will not get.
Utapata, maana hujakaa humo, una matunda yasiyokaa.
Because you have not sat in it. You don't have fruits that remain.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio narudia neno hili, umuombe Mungu.
That's why I'm repeating this word. You pray to God. Okay?
Yusufu yuko nchi ya ugeni, lakini akakaa kwa Mungu wa baba zake, akakaa humo, hakutoka humo.
Joseph was in a native land, but he abided in his God, and he stayed and never got out of it.
Hata dhambi ndio hii imemjia, akaikataa, akatoroka,
And this was the sin before him that has come to him, and he refused it and ran away.
akaitwa mjinga, mpumbavu, akafungwa ndani ya gereza huko Misri.
And was called a foolish man and a stupid man, and he was imprisoned in Egypt.
Lakini kwa sababu amekaa kwa la Mungu, Mungu wa baba zake, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, na Yakobo ndiye alikuwa baba yake, amekaa humo, hata kufungwa hakufungwa milele, na hicho kifungo kilikuwa ni cha milele hicho.
But because he had stayed in the word of God, the God of his fathers, the God of Abraham and Isaac and Jacob, and Jacob was his father. He had remained in it, and he was not imprisoned. And it was a life sentence.
Mke wa mkubwa wa serikalini, tena ushikwe nayo, umeingia kwa nyumba tena rumu ya mkubwa,
The wife of the great person, and then you are caught in the room of the great person, and you want to get into the wife.
wataka kuvamia mkewe. Hiyo ilikuwa ni kifungo cha mauti.
It was a life imprisonment.
Lakini kwa sababu alikuwa hana hatia, fitina zote za yule mama zikagongwa mwamba.
But because he had no offense, all the discord came to an end.
Zilifanana, zimefaulu fitina zake kweli, hata Yusufu akafungwa ndani.
It looks like it had been fulfilled, and Joseph was in prison.
Lakini Mungu aokoaye, Mungu aokoaye wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zake, akamtokezea siku moja.
But the saving God, the God who saves of Abraham and Isaac and Jacob, the God of our fathers, came upon him.
Mfalme akaota ndoto,
And the king dreamt,
wote wakashindwa kuitafasiri, lakini Yusufu akaitafasiri, akatoka gerezani, akatolewa.
and they couldn't interpret it. But Joseph interpreted it and went out of prison and was taken out.
Mfalme akasema, gari langu la pili ni la Yusufu, na hakuna kitokacho Misri bila Yusufu.
And the king said, my second chariot is of Joseph. And there's nothing coming out without Joseph's permission.
Ghala zote ni zake, yeye ndiye mwamuri, ndiye mwamuzi wa mambo yote.
All the barns, he's the one who commands them. He's the one who decides on anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaokolewa kwa nini?
He's being saved, and why?
Maana alikaa kwa agizo la Mungu wa baba zake na akakaa humo.
Because he remained by in the commandment of God of his fathers, and he stayed in it.
Sikulikuwa mwana wa Yakobo tu, akatenda baba zake alivyotenda ya Yakobo.
Not just being the son of Jacob, he did in accordance to his fathers.
Yakobo alikaa kwa Mungu wa baba zake,
Jacob stayed in the God of his fathers,
Yusufu naye akakaa kutenda ya Mungu,
and Joseph did that of God as well, and got a lot of ranks.
akapata madaraka makubwa huko ugenini. Hata wewe madaraka yanakungoja, hata wewe biashara kubwa inakungoja, ukijaliwa kuwa mwaminifu na hii biashara ndogo na hii jua kali hii, ujalie kukaa kwa la Mungu, kumtolea zaka kwa moyo wa kupenda na sadaka kwa moyo wa kupenda na kujenga makanisa kwa moyo wa kupenda na kushiriki kazi kwa moyo wa kupenda na kutoa vitu kwa watu kwa moyo wa kupenda.
You'll get all ranks as well, and businesses are waiting for you if you're enabled to be. And this small business, with these sunny conditions, being able to remain in that of God, giving tithe with a loving heart, and offering with a loving heart, and constructing churches with a loving heart, and doing works, and giving substances with a loving heart.
Maana kinasema toeni vitu nanyi mpate vitu.
It says, you give and you shall receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukawe kwa neno hilo la Mungu kwa kupenda.
You tarry in that word of God by loving.
Kuna upungufu, wewe uko humo humo.
There is deficiency, you're still there.
Vingi viko, wewe uko humo humo.
Tribulations are there, you're still there.
Baraka zitakuja kesho.
Blessings will come upon you tomorrow.
Baraka zitakuja kesho.
Blessings will come upon you.
Wokovu utaonekana kwa mtu huyo kesho, kesho kutwa.
Salvations will be seen tomorrow and the other day.
Maana Biblia inasema apandacho
Because the Bible says, whatever you sow, whatever you sow, you shall reap.
mtu ndicho atavuna. Wataka uvune na hujapanda kwa nini?
You want to reap and you have not sowed. Why?
Hakuna.
There is nothing like that.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi
You cannot be able to.
uvune mahali hukupanda huku tia ndebe.
To reap where you've not sown.
Haya, enda ukavune saa hii na hujapanda.
Now go and reap right now.
Uko shambani pako kama utapata kitu.
In your shamba and see if you'll get anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu.
That's why be here.
Tumalize na Mathayo 22.
Finish up with Matthew 22.
Kule kutenda ya Mungu kunaitwa ni vazi hilo uwe nalo.
Doing that of God, it's called a raiment that you should have.
Sisi tumeitwa na Mungu ni watu tusiofaa kitu.
We have been called, but you're not worthy.
Sisi ni takataka, tuliitwa, mimi sifai kitu, nimetukana wazazi, nimedharau wazazi, nimefanya uovu wote, nikaitwa na Baba Mungu.
We are just dusty. We were called. I'm not beneficial. I've insulted my parents. I've despised my parents. I've done all kind of evil. But I was called by the Father Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaja, Bwana akanijalia kuwa humu humu, watu wakitubu dhambi zao nami niko humo humo, wakitoa vyao vikubwa nami niko humo humo.
I came, and the Lord enabled me to be here. I'm here confessing like any other. When they give something big, I give as well.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema mfalme mmoja
So one king says, one king
alikuwa na harusi ya mwanawe.
had a wedding for his child, and it's all remaining that I'm trying.
Hilo lote linakaza kukaa. Uwe humu umekaa, una vazi.
You should be here remaining. You have a raiment.
Hata harusi za hapa duniani hapa huwezi kwenda kukaa kwa meza ya waalikwa nao ukae hapo,
Even on the weddings that you have on earth, you can go, you cannot go to the invite chairs and you don't have a turban like theirs.
na huna kiremba chama kama chao. Hata wanaokuja hapa kwa jukwaa hili huwa ni wale waliovaa mavazi ya bibi harusi.
Even those who come here, you look at them. Their attires are very good.
Haya, njoo hapo na vazi lako lile la suti.
Now, come here with your attire.
Utaambiwa waenda wapi mzee?
They'll ask you, where are you going to?
Waenda wapi baba?
Where are you going to?
Utaondolewa ukae kule.
And you'll be taken away.
Hivyo hivyo ufalme wa mbinguni uko hivyo.
The same way, that's how the kingdom of God is.
Tuko humu kweli Miracle Revival Fellowship.
We are here in Miracle Revival, looking for the raiment, a raiment, being a doer of the word.
Lakini tafuta kuwa na vazi. Vazi, kuwa mtendaji wa neno. Haleluya.
Hallelujah.
Wataka ukae kwa sherehe ya baraka ya njia zako kufanikiwa, na ile njia ya kufanikisha huitendi.
You can want to be in blessings for your ways to be prosperous, but the way to prosperity, you are not doing it.
Tusomee, tumalize.
Read for us. We finish up.
Neno kukaa,
The word abiding.
Mathayo 22.
Matthew
Hilo linatia nguvu ile kukaa. 22 ni parefu, wewe soma tu.
chapter 22. It's really long, but you read
Anza kutoka kwanza tu, some tu polepole huko chini.
from verse 1.
Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe arusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi nendeni hata njia panda za barabara, na wote muwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakawakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa.
Maana yake alishindwa la kujibu. Endelea.
Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
And Jesus answered and spake unto them again by parables and said, The kingdom of heaven is like unto a certain king which made a marriage of his son, and sent forth his servants to call them that were bidden to the wedding, and they will not come. Again, he sent forth other servants, saying, Tell them which are bidden, Behold, I have prepared my dinner, my oxen and my fatlings are killed, and all things are ready, come unto the marriage. But then But they made light of it and went their ways, one to his farm, another to his merchandise. And the remnant took his sum and entreated them spitefully and slew them. But when the king heard thereof, he was wroth, and he sent forth his armies and destroyed those murderers and burned their city. Then said he to his servants, The wedding is ready, but they which were bidden were not worthy. Go ye therefore into the highways, and as many as ye shall find, bid to the marriage. So those servants went out into the highways and gathered together all as many as they found, both were bad and good, and the wedding were furnished with guests. And when the king came in to see the guests, he saw there was a man which had not on a wedding garment. And he said unto him, Friend, how comest thou in hither not having a wedding garment? And he was speechless. Then said the king of the servants, Blind him and foot, and take him away, and cast him into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth. For many are called, but few are chosen.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe na mimi tuko hapa, hatukustahili kuwa hapa.
So you and I are here. We don't deserve to be here.
Ni Mungu alitupenda, Mungu wa mwanzilishi.
It's God who loved us.
Madhambi tuliyokuwa nayo, haleluya, dhambi tulizokuwa nazo, mimi wa kwanza nisingekuwa hapa.
Hallelujah. I being the first, I couldn't be here.
Takataka, mwovu, niliyechukia wazazi, hata kuona nimezika baba, mama si kitu, na machafu niliyofanya.
I'm just a waste, an evil one. I hated my parents. I even thought I had buried my father. I didn't esteem my father. I did all kind of evil.
Ni rehema za Mungu tu katika Bwana Yesu Mwokozi wetu, ndio niko humu.
It's just the mercies of God in the Lord Jesus, our Savior. That's why I'm here.
Nilialikwa humu baada ya wale wenye kustahili walikataa kuja.
I was invited here after those who deserved did not come.
Haleluya.
Hallelujah.
Missionary alitembea kwingi kuhubiri milango ya wengi ambao walifikiwa na ushuhuda wake.
Missionary preached here and there, and so many doors here and there, who got all his testimony.
Si wote waliokubali, lakini mimi kwa rehema hata hakunifikia.
Not all who accepted. But by his mercies it never got to me.
Lakini ndugu mmoja akaja kwetu akaniambia kule Mariakani kuna kanisa, hata ukikanyaga mlango wa geti umepona tayari.
But one brethren came to our home and told me in Mariakani there's a church. When you get to the gate, you're already healed.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko hapa kwa sababu unastahili wewe.
You are not here because you deserve.
Wewe uko hapa na mimi niko hapa, ni rehema za Mungu.
You and I are here. It's the mercies of God.
Lakini uko hapa
But you're here
si kwa sababu mema utapewa, wema utakuja kwako tu,
that wellness will come upon you.
mpaka uwe na vazi.
You need to have the garment.
Amen.
Amen.
Vazi la harusi.
A wedding garment.
Hata tumetangaziwa harusi Jumamosi iko pale Jambo Jipya.
We have even been told that we are having a wedding Jambo Jipya.
Haya, wewe enda tayari tu uende kwa meza ile ya bwana na bibi harusi pale.
Then you go to
Na waliokaa pale ni wale wenye maua huku na
those who have flowers here and here.
alafu wewe na koti lako tu hata umefunga juu chini unaenda hapo.
Then with your own coat that is upside down, then you go sit there.
Tambua unaenda wapi hapo?
You'll be asked, where are you going to?
Vile vya meza ile hufai kuvila wewe.
You don't deserve to be on that table.
Michele yote imepikwa, lakini ule ulio pale kuna vingine haviko kila meza, ni vya wale walioalikwa pale.
All the rice has been prepared, but the one that is there, there are some things that are not in every table. It's for those who are invited.
Ah, nipeni tonge moja sijui la mkate, hakuna hiyo.
No, just give me one piece of bread. There's nothing like that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuko humu, si kwamba tulistahili sisi.
That's why we are here. Not because we deserve.
Haleluya.
Hallelujah.
Harusi hii tuko ndani, hatukustahili,
All this wedding we are in, we didn't deserve it.
lakini umealikwa.
But you have been invited.
Ela bwana harusi hutembea.
And they walk around.
Yule mkuu wa harusi hutembea ni Bwana Yesu.
It's the Lord Jesus who is the great one.
Yule bwana harusi mkuu wa harusi hii ni Bwana Yesu, ni Mungu Baba.
The wedding man, the groom, it's the Lord Jesus. It's the Lord God.
Sherehe hii ya mwanawe hii ambaye amemweka ni Bwana Yesu aokoe ulimwengu.
This celebration of the Son that has put, that is the Lord Jesus, to save the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Ela mpaka uwe na vazi.
But you have to have the garment. The garment is to tarry in the word of God.
Vazi ni kukaa kwa la Mungu. Ndio akatembea.
That's where he worked.
Wale alipa wale wanaostahili wamepelekewa kadi hawakuja.
Those who deserved were given the card, but they didn't come.
Na Mungu ameandaa uzima huko, baraka ziko, lakini wale waliofanana wanastahili wokovu wakakataa.
And God has prepared. Wellness is there. Blessings are there. But those who deserved the salvation refused.
Akawaambia watumishi wake, endeni barabarani ya Kinango na ya Mazimbani na ya Kaloleni, kila mmuonaye barabarani hata chokora leteni.
And told the servants to go to Kinango Road and Mazimbani Road and Kaloleni. Everyone you see, just bring them over.
Maana vinono vimepikwa tayari, vitaka kuliwa, na wale waliostahili wamekataa.
Because the good things are there. And those who deserve refused.
Kila mmoja alienda biasharani mwake na shambani mwake na kwa magesti, wamekataa.
Everyone went to their businesses and the farms and the guest houses. They have refused.
Haleluya, wamekataa.
Hallelujah. They have refused.
Haya, sasa iteni kila mnayemuona takataka nini, leteni mbovu mbichi, lete vyakula vitaharibika, viliwe.
Okay then. Call every bad and good. These goods will be destroyed.
Wao wakaja, hata wengine makoti yameraruka.
And they all came. And some even had torn coats.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Yesu ni wa watu wote, Mungu ni wa watu wote, Mungu ni wa watu wote.
Because Jesus is of all people. God is of all people. God is of everyone.
Lakini sasa umekuja ili ule vile vinono vya Mungu, uzima upate.
But then you have come so that you get what is good, for wellness to get.
La Mungu linasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, vazi hilo ulivae.
The word of God says, confess your sin one to another. You wear that garment.
Uache kusema mtu kama mimi nikasema nilikosea, heshima yangu hii.
And don't say someone like me. I say that I was my respect.
Utafukuzwa,
You'll be chased away.
utafungwa, utupwe nje.
You'll be thrown away.
Hutakaa kwa sherehe ya uzima hii.
You'll not stay in this life.
Hii sherehe ya kupona kwa imani hutakaa hapo,
This celebration of healing by faith, you'll not get it because you don't have the garment.
maana huna vazi. Vazi ni kuungama dhambi na kuacha, na vazi la sherehe ya watu kubarikiwa njia zao, biashara zao, vazi ni kumtolea Mungu zaka na shukurani na kujenga makanisa.
The garment is repenting the sin. And the garment of a ceremony for people to be blessed in their business. The garment is given to God, tithe and thanksgiving and constructing churches.
Haleluya! Na kutoa sadaka kwa moyo mweupe.
Hallelujah. And giving alms.
Hilo ndilo vazi la wale wanaokaa sherehe.
That's the garment for those who stay in the ceremony, yes.
Meza ya watu kubarikiwa, vazi lake ni kumtumikia Mungu wa mwanzilishi.
In the table of the blessed, their garment is serving God to the God of our founder.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Hazitakuja maana uko humu ndani ya kanisa na huna vazi.
They'll not come because you're in church and you don't have the garment.
Utaona watu wakibarikiwa, wewe unabaki hivyo, umetupwa nje.
You'll see people are blessed and you don't get it. You are thrown away.
Una maisha tofauti na wengine, maana huna vazi.
You have a different life because you don't have the garment.
Haleluya! Hata mimi naokoka na Mungu nisaidie, kutoka leo niwe na vazi,
Hallelujah. I'm also being saved. God enable me. From today I have the garment.
nisitupwe nje.
Don't be thrown out.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi ninyi mna faida kubwa.
Then you're really beneficial.
Mbona Roho ananena hayo yote?
How come the Spirit is speaking all that?
Anawatakia mema jamani, lakini anasema wale waliowaita, waliotumwa kuwaita, wengine waliwachukia, wakawatenda mabaya, hata wakawaua.
He wants good for you. But he says, those who called you, those who are sent to call you, some hated them and did evil to them and slain them.
Haya, mhubiri utamchukia.
And now you hate the preacher.
Ameonya na kutakia angaa upate baraka, unamchukia hata salamu huna.
Has warned you to get blessings, you hate them and don't greet them.
Haleluya!
Hallelujah.
Huko ndio kuua huko.
Now that's slaying.
Umeonywa wachukia hata muonyaji, hivyo umemuua sasa.
You have been exhausted and you are hating. Then you have slain them.
Amen.
Amen.
Sasa mkae humu, hamtapata baraka, maana mko Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church.
Now then, now stay here and having blessing because you're in miracle revival.
Baba na mama mwanzilisha waliona baraka na mema, hata wameturithisha baraka.
The founder, father, and missionary, they got good and they let us get the good.
Kila watu wakituona wanasema wale wanaheri, wako kwa Mungu wa missionary na mama mwanzilishe.
And when people see us, they say they are blessed. They are in the God of missionary and the founder mother, but you have been invited, you who is not good and destitute, so that you inherit those blessings they gave to God.
Lakini umealikwa kweli wewe uliye takataka na mimi niliye takataka, ili urithi baraka hizo. Wao walitolea Mungu, walitubu dhambi na kuacha, walipenda ndugu, nawe uvae vazi hilo.
They confessed and loved brethren. Now put on the garment as well.
Hilo ni la Mungu, ukae humo.
That is the of God. Remain in it.
Kule kukaa humo kwa la Mungu na kutenda hivyo, umevaa vazi, utatupwa nje.
Remaining and doing it. Then you put on the garment. You'll not be thrown out.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu nisaidie, nisaidie nisikae kwa sherehe na sina vazi, nisije nikatupwa nje.
Jesus, help me. Help me. I should not stay in the ceremony without a garment, lest I'm thrown out.
Unijalie kutunza neno lako Bwana.
Enable me to secure your word.
Kila mmoja aseme hivyo moyoni mwake, na hatuwezi wenyewe, Yesu ndiye atuwezeshaye.
Let everyone say that. And we cannot be able to do it. It's Jesus who enables us.
Mwambie Bwana Yesu mchana wa leo, nijalie kuwa yule azaye matunda tena yakaayo.
Tell the Lord Jesus this afternoon, enable me to be one who is fruitful and remains.
Maana yako nipe kutunza, niwe yule mwenye vazi la harusi, nisije nikatupwa nje.
Enable me to be the one who has a garment of the wedding, lest I'm thrown out.
Maana yake niwe mtendaji wa neno na kukaa kwa kutenda, na hatuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
Meaning I should be a doer of the word and remaining. And you cannot be able to do it on our own. The one who enables us is the Lord Jesus.
Ni wewe utake, utamani hivyo.
It's for you to want it. Want it in your heart.
Hatuwezi wenyewe, hatuwezi wenyewe.
We cannot be able to do it on our own. We cannot be able to.
Kuokoka ni kuchagua, ni upende, na Bwana Yesu anakutia nguvu.
Salvation is a choice. It's for you to love, and the Lord will give you strength.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusimame na waomba tusimame.
Let's all stand up.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe una vazi?
Do you have the garment?
Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yake kukaa kwa la Mungu, Yule jamaa akatupwa nje.
Meaning, Abiding in the word of God. Then that man was thrown out and asked, do you have the garment?
Akaulizwa, je, wewe unavaa, mbona wewe uko hapa namna?
Why are you here?
Mbona huna ua?
How comes you don't have a flower? Okay.
Akashindwa la kujibu.
And he didn't have an answer.
Maana yake akatekewa. Akatekewa, maana yake akashindwa la kujibu.
He was speechless.
Akaambiwa, shikeni nje.
And he was told, now throw him out.
Ndio waweza kuwa humu watupwa nje kila saa.
So you can be here and you're thrown out.
Ukianza kabiashara kamekauka.
When you start a business, it dries up.
Ukianza watu waanzazo wakafanikiwa kanakauka.
When you start a business, it dries up because you don't have the garment.
Maana huna vazi. Ile njia ya kufanikiwa ni kutolea Mungu, wasema ni upuzi.
The way to prosperity, you say it's foolishness.
Ile njia ya kubarikiwa wasema zinaenda wapi?
The way of blessedness, you say, where does it go to?
Oh.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona kutupwa nje ni kukaukiwa, kutofanikiwa, kutokuwa na uzima.
That's why you'll be thrown out, not having prosperity, not having wellness.
Maana ile njia ya kupata uzima ni kutubulana, wasema ni aibu.
Maybe, and the way of blessing is confessing, you say it's a shame.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu, kuna nguvu damni mwa Yesu. Oh, mwa Yesu. Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Salabani mwa Yesu. Oh, Mungu, nguvu, nguvu ya ajabu. Damni mwa Yesu. Nguvu, nguvu. Salama. Oh, kweli Mungu, nguvu. Oh, damni mwa Yesu. Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Oh, njia, njia ni Yesu. Yesu ndiye njia. Njia, njia, njia ya ajabu. Oh, kweli njia, njia, damu Yesu. Njia, njia, salama. Oh, kweli njia, njia. Haleluya, Yesu. Njia, njia. Oh, wataka kuwa. Makofi, makofi, makofi. Yesu anaye nguvu. Wataka kushinda. Nguvu ya. Oh, wataka kuacha. Na Yesu anaye nguvu. Wataka kushinda. Oh, kweli tegemea Yesu wa makosa ategemea. Oh, damu ya Yesu ndiye. Oh, tegemea, tegemea. Hatuwezi wenyewe bila Bwana Yesu. Tegemea damu ya Yesu ndiye. Oh, kweli tegemea. Oh, tegemea. Yeye ndiye kiongozi. Oh, kweli shangilia. Haleluya. Hatuwezi wenyewe bila Bwana Yesu. Oh, damu ya Yesu ndiye kiongozi na kweli damu. Haleluya, damu ya Yesu. Yesu safisha. Ukweli damu ya haleluya, damu ya Yesu. Oh, Yesu usafisha na kweli damu ya haleluya, damu ya Yesu. Oh, ya Yesu usafisha na kweli damu ya oh Yesu, damu ya Yesu. Yesu usafisha kabisa. Tufunge macho, hatuwezi Wenyewe.
Let's close our eyes. We cannot be able to do it on our own.
Huwezi mwenyewe kusema ndio kwa utakatifu au kusema hapana kwa dhambi.
We cannot be able to do it. To say yes to righteousness or say no to sin. The one who enables us is the Lord Jesus.
Atuwezeshaye ni Bwana Yesu. Mwamini yeye.
Believe in him.
Bora moyoni uwe na kutaka, uwe na kupenda.
In your heart, want it. Love.
Haijalishi umekaa kwa dhambi gani, haijalishi umelemewa na udhaifu gani, haijalishi una kutofaulu kungapi.
It doesn't matter what sin you are in. It doesn't matter your distraction. It doesn't matter.
Yesu ni Kristo na yeye ni Bwana.
Jesus Christ is Lord and he's the Lord.
Yeye ndiye Mwokozi wetu.
He is the Savior.
Anataka akuokoe, anataka kutie nguvu nyumbani mwako, uweze kutii, uweze kupenda wa nyumbani mwako, uwezo wa kuheshimu wazazi huko.
He wants to save you. He wants to strengthen you in your home, to be able to obey, to be able to love your people, to honor your parents.
Ni wewe hujataka.
It's you who has not wanted.
Anasema atakaye na aje.
He says, whoever wants, let them come.
Useme moyoni mwako, bwana, wale walioweza waliweza kwa nguvu zao.
And say in your heart, if they are able to do it, and Paul says, I can be able to do it in all that gives me strength.
Paulo anasema nayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu. Usiseme nitafanyaje mimi kijana, dhambi imenishinda.
Don't say, what will I do as a young man?
Imekushinda wewe, haijashinda Bwana Yesu, haijashinda mhubiri wako.
This sin has overcome you, not you, but not Jesus. It has not overcome your preacher.
Uwe karibu na wahubiri, hata kama una dhambi gani imekushinda.
Be near the preachers. Whatever sin has overcome you.
Silaha ni mashauri mengi, mashauri ya moyoni unataka.
The armor is more counseling. You want counseling in your heart.
Shetani atakulemea maana uko peke yako, lakini wawili wawili, Yesu alituma wawili wawili.
The devil will overcome you because you're all alone. But two by two, Jesus sent two by two.
Jamani, mimi nashindwa hapa na mimi na mawazo haya.
I am defeated in this. I have these thoughts.
Ndio mimi nilivyoongozwa kumshinda shetani.
That's how I was taught to overcome the devil.
Umwambie Bwana Yesu mchana wa leo, nisaidie Bwana, mimi ni yule sina vazi.
Tell the Lord Jesus this afternoon, help me, Lord. I am one who doesn't have the garment.
Niko kweli nikitarajia kula vya sherehe ya mema, niko kwa sherehe ya baraka kweli, lakini sizioni, natupwa nje, maana sina vazi.
I want to get goodness of the ceremony, to get the blessings of the ceremony, but I'm not seeing, I'm thrown out because I don't have the garment.
Nipe uwezo wa kuwa mtendaji, nipe uwezo wa kudumu kwa la Mungu.
Enable me to be the doer. Enable me to remain in that of God.
Ninakuacha haraka,
I'm leaving you so fast.
unipe uwezo huo Baba.
Enable me.
Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu. Wewe ulichagua ndugu yule na mimi na wengine, si kwa sababu tulistahili Bwana, si kwa sababu tulistahili, ni kwa sababu umetutakia mema Bwana Yesu. Ndio maana ukatuchagua watu tuliokuwa takataka, dhambi tupu, ukatuita kwa sherehe yako ya harusi Bwana Yesu, ili tupate kuona mema. Lakini unatazama ni nani yuko mule mwenye vazi, mtendaji wa neno ambaye yuko humo, yale uliyomwagiza anayashika na kuzaa matunda yakaayo. Maana yake mwenye kutunza, na hatuwezi wenyewe Baba. Ukamjalie kila mmoja kuwa yule atunzaye neno lako, kuwa yule mtendaji wa neno lako, kuwa yule azaye matunda na adumue kuzaa, awe mtendaji akaye humo. Hatuwezi wenyewe Bwana, uwezo watoka kwako Bwana. Mumiminie uwezo kila mmoja aliye hapa, aliye nje duniani, ambaye anasikiza neno hili na ametaka moyoni mwake, kampe uwezo huo wa kuwa mtendaji wa neno lako asiyechoka. Hilo ndilo vazi avae. Kuna upungufu, kuna jema, hakuna mema, kama Ayubu alivyovaa imani na ukamuokoa Bwana, kama Yusufu ulivyomuokoa Bwana, hata wewe uliokoa mwanzilishi wako na wengi umetuokoa. Atuwezeshaye ni wewe Bwana Yesu. Kila anayekujia mchana wa leo, shusha uwezo wako nyumbani mwake dada yule ambaye amekubali kweli, mimi sina uwezo wa kutiwa nyumbani mwangu. Amani ni siku moja, siku nyingi ni za vita, na amekubali kuumbika kuwa mtiifu wa kuendelea. Shusha uwezo wako kwa yule asiyependa wa nyumbani mwake, mara ni vita, ukamponye laana hiyo, hata kama imemfunika namna gani, ukampe ufahamu, umponye, umpe uwezo wa kuheshimu wa nyumbani mwake. Asante Baba, nakushukuru kutenda kwa kushusha uwezo wako mchana wa leo ndani ya kila aliyekubali, aliye hapa, aliye nje. Maana hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana Yesu, hatuwezi wenyewe bila wewe Bwana Yesu. Samehe kila mmoja anayekujia na ukashusha uwezo wako kwa kijana ambaye amelemewa na dhambi, hatulii nyumbani, halali nyumbani, ni ukora umemshinda, shetani amemkalia. Weka huru watu wako mchana wa leo, Kristo Yesu Bwana wetu, ukawaweke huru sawa sawa na madai ya vinywa vyao, watoke hapo wamepata uwezo. Tamaa za bangi, za ulevi, za wizi, za kila aina ya kutotii wazazi. Bwana ukawaponye, uwape uwezo kutii, maana uliwaita, uliwachagua ili wapate kurithi dunia na ufalme wa mbinguni. Shetani imetosha, amewafanya watumwa. Kila ambaye amechoka mpumzishe. Sante Bwana Yesu kutenda. Hebu ndugu mpendwa, enda mbele za Mungu mwenyewe, mwambie Bwana, naja kwako, nimechoka, nimekuwa mtumwa wa shetani, nimechoka.
Beloved, go before God yourself and tell Lord, I'm coming to you. I'm tired. I've been a servant of the devil for long.
Nipe uwezo wa kuzaa matunda ya dumuyo, nipe uwezo wa kutenda mapenzi yako, niwe na vazi linalostahili ili nile za sherehe ulizoniitia.
Give me the ability of bearing the fruits that endure. Give me the ability of doing your will. I can have a good garment so that I go to the ceremony that you promised.
Muombe Mungu kila mmoja.
Pray to God, everyone.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi, katika Bwana Yesu Mwokozi wetu. Hatuwezi wenyewe bila wewe Baba, hatuwezi wenyewe bila wewe Baba. Wewe ndiwe utuokoaye Baba. Kila atakaye na kila akujiaye Bwana, mfanye kuwa mwanao, mpe huo uwezo Bwana. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu kusema ndio kwa utakatifu, wala hapana kwa dhambi. Yesu Kristo Bwana Yesu, shusha uwezo wako ukaweke watu wako huru. Huko waita humo watende machafu, wako humu maana kutaka wanataka, wanakuja maana wanataka. Kawaponya hizo nguvu za laana zinazowafanya wawe watumwa wa shetani, huku hawataki. Bwana ukawaponye, ukawaokoe kwa jina lako takatifu. Kawaponye Baba, ukashusha uwezo wako ndani ya kila mmoja kwa kadri ya kila njaa yake ilivyo, kila utumwa wa uovu. Samehe watu wako Bwana nguvu za laana za uzuri kwa wazazi.
Tusamehe.
Samehe watu wako wanavyokujia Bwana Yesu Kristo. Damu yako, damu yako Yesu inaosha dhambi yote. Samehe kila aliye hapa, aliye nje, asikae kwa sherehe kwa hasara na hana vazi Bwana. Wawe wale wazao matunda ya dumuyo, wawe wale watendaji wa neno lako wasiochoka Bwana, wawe na vazi la harusi kila wakati. Mungu wa mwanzilishi, asante. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Unatafuta ni nani atakaye Bwana, unatafuta ni nani atakaye? Mimi hapa nataka, ndugu yule ametaka, dada yule ametaka, muwezeshe Bwana. Wezesha kila aliyetaka. Shusha uwezo wako kwa kila aliyetaka. Lile gumu asiloliweza ukamwezesha kulitenda. Uwezo wa kutii mume, uwezo wa kupenda mke, uwezo wa kuheshimu wazazi, uwezo wa kutumikia wewe bila kuchoka Baba, maana hiyo ndio njia ya baraka. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Wasiwe humu kwa hasara watu wako Bwana. Wako humu na wanafanya maneno yaliyo tofauti na yale yahubiriwayo. Bwana ukawaokoe, ukawaweke huru kwa jina la Yesu, ukawaweke huru kwa jina la Yesu Baba. Wasiwe humu kwa hasara Bwana. Asante Mungu wetu, nakushukuru kwa uwezo wako. Asante Bwana kwa uwezo wako Bwana. Asante Bwana kushusha uwezo wako juu ya kila nafsi iliyokubali, kumpa kule kutaka, kule kupenda, ukaponye kila nafsi iliyo na dhiki na kuwatimizia haja zao kwa jina lako tukufu Bwana Yesu. Asante kutakasa, kuponya kwa jina lako takatifu. Na kushukuru Baba kutenda, hukutuitia uchafu bali tuwe katika utakaso. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kutenda, Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi. Asante. Uliahidi Bwana Yesu kujitakasia watu wawe miliki yako takatifu kwa kuwapa juhudi, bidii ya kutenda haki, na bidii hiyo yatoka kwako Baba. Asante Mungu wetu kutenda, kutimiza.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.
Indeed.
Amen.
Amen.
Na hivyo ndivyo tunaumbika, tunaumbika.
And that is how we are being created.
Haleluya.
Hallelujah.
Kadri unavyoamini na kadri unavyotaka, kwa imani, ni kwa imani uwezo umeshuka, kwa imani.
The way you believe, the way you want, by faith. It's by faith. We've got the power by faith.
Kwa imani uwezo umeshuka.
By faith, you've got the power.
Ni kwa imani.
It's by faith.
Mradi umetaka.
Provided you've wanted.
Umesema na mimi uongo huu na vita vyangu vile, mara uchungu nyumbani, mara nimecheka, mara mradi umetaka, uwezo umekuja.
And you say, all these lies, all these fights, sometimes bitterness, sometimes love. Provided you've wanted, the ability has come to you.
Tia matendo sasa.
Do it in action.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hatukuitwa kupotea.
That is it. We are not called to perish.
Hatukuitwa kupotea na watoto wetu, hata wajapokuwa wako gizani huko, shetani amewaiba, watarudi humu humu, ndio mwao humu, kwa jina la Yesu.
We were not called to perish with our children. Even though they're in darkness, the devil has taken them. They'll surely come back.
Hao ndio wazee wa makanisa kesho, na ndio wahubiri wa kesho.
They are the church elders tomorrow and the preachers of tomorrow.
Amen.
Amen.
Huko waliko si kwao.
Wherever they are, that's not their own place.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
That is it.
Kwa hivyo nawaomba tufunge macho, na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Therefore, I ask you to close your eyes and one sister to close with a word of prayer.
Ninakushukuru Mungu wa missionary, natukuza jina lako Baba, nikisema ni asante. Umetuona twaingia kanisani, lakini hatutulii, hatuna kule kukaa katika neno lako. Tunaingia kweli, tunafundishwa kweli, lakini hatukai katika neno lako. Ndio Mungu umemtumia mtumishi wako kunena kwa bidii kwa ajili ya maisha yetu, ili tukaweze kutulia, tukazae matunda mema, tukaweze kutulia, tusije tukatupwa nje kwa kukosa vazi. Baba, ni asante na kushukuru kwa sababu Mungu wa missionary wewe ulituchagua na ulituchagua ukatupe mema. Ninatukuza jina lako Mungu wa missionary, nasema ni asante kwa hilo neno ambalo umemwajalia mtumishi wako mchana wa leo kunena nasi, ili tukaweze kutoka katika njia mbovu, tuweze Baba kutulia kwako Mungu wa missionary na wa mwanzilishi. Ninasema ni asante, maana naamini kila aliyesikia, kila aliyekubali, Mungu umemfungua na umempa amani na umempa haja ya moyo wake, kwa sababu ilikuwa tunateseka kwa sababu ya kukosa imani ya kutulia, kukosa kutulia kwako ndio tumejua siku ya leo ilikuwa tunateseka kwa sababu ya hivyo, lakini naamini Mungu wa mwanzilishi, wewe ndiwe mwenye kutuwezesha. Umetuwezesha mchana wa leo kule kutulia kwako, kule kutenda mapenzi yako, kukaa katika neno lako. Baba, ni asante. Na tazama, ninaomba wakati huu kwa ajili ya nyumba ya missionary na mama mwanzilishi. Baba, nyumba hiyo naiweka mikononi mwako e Baba. Nenda Baba ukaifunike na utukufu wako e Baba. Nyumba ya mtumishi wako Ismail Mwasombo naiweka mikononi mwako e Baba. Nenda Baba ukamfunike mtumishi wako Baba na utukufu wako pamoja na familia yake e Baba. Asante na kushukuru Mungu wa missionary na mama mwanzilishi kwa wema ambao umetenda kwetu mchana wa leo. Ibada hii tumeanza mikononi mwako e Baba, hivi sasa turegesha mikononi mwako, katufumue kwa amani, uturegeshe kila mmoja alipotoka kwa amani. Asante Mungu wa missionary kwa sababu umesikia na umetenda na umetimiza. Nimeomba ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Mungu wetu, tunakushukuru. Amen.
Amen.
Karibu mama, karibu.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Amen.